Yeah, welcome to the No Podcast episode 6 ama.
Yeah, hii ni episode ya 6 and unajua kuna vitu zingine pia inafanyikanga.
Aha. Wewe ambia watu jina yako kwanza.
Ngoja kwanza.
Eh,
Hii kitu imenibo.
eh.
Wacha niongee kwanza ndo niambie before watu wanijue.
Sababu ongea ikutoke.
Acha tu nitoke.
Eh.
Hii kitu imenibo the same time imenibamba. Kitu ya kwanza hiyo kujiabduct. Nikapiga hesabu, sema mimi niko na wife kwa keja. Na saa zingine wife huko na kelele na niko na machungwa yangu ingine iko mahali. Unajua Gachagua?
Na si ODM.
Sio DM. Unajua watu wa Munyuru.
Na si nani ule Ichung'wa.
Si chungwa. Unajua anaweza fikiria ni chungwa.
Eh.
Sasa
Aha.
target yangu ni hivi. Mimi napiga hesabu ya juu huyu madam ndio ile asini suspect anitafute sana na simu. Si mimi najiabduct. Nachukua tu Probox moja na maboys wangu hapo. Probox ukomboa ni karibu 2500. Naita jeshi nakuja na nibeba. Naenda napiga raha wiki mzima. Nikirudi asinajiweka tu povu kwa mdomo. Watajua aje?
Na una faint. Alafu naambia watu kuwekea microphone ufaint ndo sauti sikike vizuri.
Sauti sikike vizuri.
Oh.
Lakini sasa shida ni kuna, unajua mabibi walipewa hati ya DCI.
Yeah, ndizi yai.
DCI. Sasa kidogo kidogo bibi yako tena anakuja na kulipua bwana. Anasema live live venye ulikuwa na ulikuwa na nani na ulikuwa wapi bwana.
Ah, but sasa unajua watu wanasema nini, haujui kitu hao watu walifanyia ndio wafunguke. Unajua polisi wanajuanga tu mahali pa kufinya. Kifinya hapo unatoa maoni kutoa.
Bibi hawezi finywa. Ona, hii kitu iko hivi.
Eh.
Hadi watu walikuwa, mimi nilikuwa nafikiria hivi. DCI ingekuwa nafanya hivyo kazi kwa kila kitu.
By the way, hii country tungekuwa mbali. But wanasemanga like Kenya ndio nini, tuko na the best investigative team. Like DCI is one of the best investigative team worldwide and it's recognized. So ndio uone something that imehappen na kuna ile nini inaitwaje kufanya investigation.
Investigation.
Ukiona imedelay ujue tu hapo maybe the main suspect ndio head of the country.
Kapesa ilicheza.
You understand?
Yeah.
Yeah, so hiyo ndio nini. So kwa zote nauliza like for the past, kama saizi kuna ile nini story ya Gen Z protest. After nini hiyo story ili happen, wakasema tutafanya investigation. Up to now hakuna solid evidence ishatokea kupinpoint the particular person mwenye alikuwa responsible kufanya kitu kaa hiyo. Unakumbuka wakileta ule Mluya fulani ati ndio suspect. Unakuja unajiuliza like huyo ndio suspect, like kwa hiyo pit ya huko ilikuwa wapi huko kwa ile Kware, like all those bodies, as much as ulikuwa na hate watu, how long will it take for you to murder all those people without the police knowing?
Ikware. Hata cha hiyo neighbor single room.
Yeah.
Unajua single room hata kasi ya mabati huwezi ficha siri.
Single room hata wewe mwenyewe kutoshi.
Huwezi ficha siri. Unajua umelala hivi ukigeuka hivi unapata mguu iko kwa sufuria omena.
Manze.
So hakuna venye hadi wewe mwenyewe huwezi jifichia siri.
Manze.
Unaona? So I think ukiangalia hadi history ya huyu MP, uliona tu like hivi kidogo kidogo CCTV imetolewa, sendi hao suspect wako ndani wamesimama kotini. Lakini Gen Z cameras ziko, evidence ziko, kila kitu iko. Hakuna mse mwenye ashai kuwa accused kwa sababu ya what happened.
Yeah.
So I think the government is kuna venye anatuficha, but when now it comes to them clearing their names, they work tirelessly to make sure like jina yao imekuwa cleaned.
Not even to clear their name, pia when it comes to ikikam pia kwa security yao personally. Juu saa hapa MPs walikuwa wanaona life yao iko at risk. Unapata, unakumbuka ile siku walienda kwa ile matanga ya Were during memorial service. Ukiangalia the mood ya MPs hata hiyo kwa hiyo matanga yote mpaka kuja wazike. Ukiangalia starting from Wetangula, kila mtu mpaka ODM, kuna ile tu ile hata Kaluma angetumia, hata Kaluma ingemsaidia hiyo time.
Ako na wasiwasi. Tension.
Ungeona tu alikuwa na tension mbaya sana. So unakaa unaona when something ikiwa touch direct, wanaona like the security should do something na wa protect. But now when it comes to wananchi, the police have the laxity ya ku take their time, Na pia even not do anything Na kuchorea hiyo story yote.
Na kuchorea ni kuchorea. Yeah, at least nimeshasema kenye nilikuwa nayo imenitoka. So I go by the name of Thunderson.
Ah, na mimi ni Martin.
Yeah, and welcome to the Knob Podcast. We are your favorite host and your favorite TV station, Lightcast TV Kenya, where we give you nothing much but entertainment, edutainment, infotainment, au sio?
Na hayo yote. Umesema kizungu.
Buda, mimi unajua ona, kuna tofauti ya kusoma na kumaliza shule. Sasa sijui katikati yangu mimi naenda nalimaliza shule.
Na kusoma
Juu mimi najua nilisoma.
Na ushaona mzazi akisomea mtu, akisomea mtoto. Sasa unajiuliza like, mzazi, mbona unanisomea na umenipeleka kwa shule nisome?
Nisome. Ah. Ushaifel homework yenye ulifanywa na mzazi wako?
Eh, noma sana.
Sasa unashindwa katikati yako wewe na mzazi.
Nani ndio duanzi?
Na akuache na viboko kila siku, unashindwa katikati yangu mimi na wewe nani alilipa mwingine asome?
So inafaa kaa ni mzazi aanze kujichapa.
Ai, hata si mzazi, inafaa tuna revenge.
Ama mzazi aende kwa mzazi wake amchape.
Yeah, pia amchape.
Eh.
Yeah, at least itakuwa tuko fair on the other hand.
Ikwe unakumbuka ile nini inaitwangaje, food chain, ile yenye mtu anapointiwa kitu na mkula.
Unajua talking about that.
Sasa mzazi ama grand mzazi ndiye anafaa acharaze mzazi, mzazi akucharaze, alafu eka kuna nini, ama kuna mtoto wako fulani ama kuna pet, charaza huko, imekuwa food chain complete.
Mzazi akuje kwa kuku hapa ama dogi. Tandika hiyo. Unajua, talking about that, niliona CBC imechange kila kitu. Sasa mimi tunakaa mahali tunalearn hii, nimeletwa maths. Naambiwa ni convert minutes to hours. Mtu yeye anasema shule walikuwa na multiply minutes kupata hours. Mimi venye nilifundishwa shule ni kudivide na divide minutes ndio nipate hours. Hiyo swali yenye hata mimi naweza achia raia wajiulize.
By the way, hata talking of CBC, so far imeundergo a lot of evolution. Saa hizi unajua hata sijui jina yake. Ilianza CBC, kukakuja na CBE. CBE hata ikukaa hata one month, wakaintroduce kitu ingine, sijui na ni nani alikuwa anasema a particular strange name, hata sikumbuki hata jina. So hiyo inamaanisha like for the government to introduce something that hata wenyewe waelewi wana introduce nini. Unajua ni kaa kuzaa mtoi, after umezaa mtoi umname Joseph. Alafu mnakaa mnasema, ai, mtoto wetu venye ana grow hivi, nikaa ana grow nikaa mtu ako na wisdom. Wacha tumname Hezekia.
Ama
Alafu after Hezekia, mtu wetu anakaa kaa mwizi mwizi. Wacha tumuite Jogona.
Yeye unasikianga kwa familia anasema nyathini chal kende.
Oh, Chalkende. Oh, ni wale watoto wanafanananga peke yao, wafanange.
Wanafanana peke yao, tabia zao ni zao kivyao, wanaishi kivyao, kila kitu ni yao kiao.
Yeah, so last Sunday nilikuwa nimeenda church fulani. Unajua mimi I'm not a Catholic nini, I'm not a Catholic follower ama congregant.
Ujaenda katho kwa mtoi?
Nimeenda nikiwa mtoto, but kuna ile unajua ulikuwa unaenda juu wazazi walikuwa wanasema usikae nyumbani Sunday. So since we si ati unalipa bills ama unafanya nini, you have to follow instructions.
Lazima uende.
Eh, lazima uende. So la sana nikajiambia, ah, nimekaa kwenda church, niende Catholic. Na nikajipata pale Baba Dogo Catholic, nini inakuanga hapo.
Yo parish, Baba Dogo parish. Sema vizuri parish.
Parish ama Paris.
Sema Catholic, bwana parish, not Paris.
So nikaingia and then ikafika ile time ya wanasemanga meza ya Bwana.
Holy Communion every Sunday.
Eh, Holy Communion. Ni communion ama communion.
Naonga kila Sunday. Communion bwana.
Eh, nikajiambia, ah, since jana nikawa sikula vizuri na pale naona nikawa napatiana food.
So wewe uliona meza ya Bwana ukajua.
Nikajiambia hapa ni chance ya kujitibu. Unajua alafu kuna venye wanaendaga kwa wamehumble.
Lazima unyenyekee.
Nikasema, eh, hii food watu wanakula kwa wamehumble. Let me also humble and go and partake. Bana nafika hapo natolewa kwa line.
Unajua
Na nikakuja nikajiuliza, kwani what are the requirements ya
hii kitu inani yao inakuanga simple. Unajua pia mi nimekuwa staunch member, nimepiga hiyo kitu
Ah, wewe hata umekuwa hata Muislamu, which hiyo story ya Uislamu ni for another day.
Hiyo story kwa nini nilikupigia Uislamu? Acha nikupigie hii.
Eh,
Sasa wewe ndio mwenye hii story ama ni yangu?
oh, ni yako, tuambie.
Oh, sawa, acha sasa nikupatie. Juu ungewapatia yangu.
Eh.
Acha niwapatie. Sasa unajua ukiwa mkatho unaanzanga kuanda mafundisho.
Eh.
Sasa wewe mtu kaa wewe pia tunakupeleka mafundisho. Hiyo inaanga mafundisho ya gumbaru ama nini? Unapeleka mafundisho, unapiga, alafu mnaenda mna graduate. Kugraduate ni kubatizwa.
Ah, nampatii gons.
Upigi gown, unapiganga kani katrosa, unapiganga shoti yako ya white hapo. Tena ikwangi maji mingi. Maji tu kidogo na blessiwa kidogo tu.
Maji ya uzima.
Maji ya uzimu na alafu umezaliwa upya.
Ah.
Alafu sasa kisha nini? Una introduce sasa venye unaenda pale lazima kuna venye lazima weke mkono juu. Alafu unajua jamaa mwenye huyu simama hapa anaangalianga tu sura. Huyu ni mwenye dhambi huyu. Huyu hafai kuonja hii kitu. Unatolewa kwa line.
Aha.
Sasa ukienda pale lazima uweke sura ya huruma. Uonyeshe, yani uonyeshe huyo jamaa mconvince. Na usimaintain eye contact ndio atakutoa.
Nikaa kupanga laini kwa nini time ya harusi. Si the same as ni kama unajua ukiona mtu ako very anajiweka ako very innocent, ujue tu jamaa amerudi double.
Amerudi round 2. Lakini kwa harusi kidai kula poa. Ukiwa kwa line, endo kule round 1, ukirudi panguza mdomo, weka sura huruma.
Eh.
Bwana utakula sana hata 50.
Yeah, so hiyo sasa ndio requirements, lazima ubatizo ndio nini.
Lazima uende mafundisho. Ndio hiyo ni ya Holy Communion, unajua kukaa utakatifu nini. Alafu kisha unajua Catholic is the only church whereby mnaweza wajaji. Mko mahali mnakunywa, wanakunywa, mnakunywa nao. Wewe labda unaendangi church lakini anapiga glasi yake. Uongelele Catholic kumalize, apige sipi yake, apige kwa jina la Baba la Mwana na aende home. Kesho asubuhi amkie ibada. Wewe ukiendelea kumjaji. Abishanangi. Protestant ndo anapiga nduru.
Ni mapro.
Yeah, sasa hao na hiyo teaching zao zinakuanga strict as much as yes wanasemangananga restrictions. Teaching zao ni strict as much as umeanza kufuata hii kitu ufai kutoka kama hujamaliza. So maliza hiyo mafundisho, shamaliza mafundisho mtabatizwa. Hiyo kubatizwa sasa ndio unaingizwa pale kwa hiyo nini ya Holy Communion. So lazima alafu ukibatizwa lazima ukuwe na God Papa, God Father. Na inalingana babako wa kiroho ni nani.
Eh, nakumbuka hata nikibatizwa mimi, unajua jina yangu ilikuwanga Jonathan.
Unajua?
My baptismal name. Ilikuwanga Jonathan, nikashangaa, ai,
Jonathan, naweza imagine Jonathan Orondo.
rafiki ya Daudi. Nilikuwa rafiki ya Daudi. Mimi ndio nilikuwa niuliwa na Daudi na
Yaani wewe ndio ule uliuliwa bahati mbaya na ule mtu fulani.
manze.
Ai, makosa.
Nikajama ni sawa tu, but unajua ukiwa mtoto, of course unanga choice. Nakumbuka
Ulichagua tu Jonathan.
nilichaguliwa, sikuchagua. Nilikuwa mtoto, of course sikuwa najielewa.
Ulikuwa tu comfortable.
So utafanya nini? So kwa nini kuna saa history ya faith unapata, unaona kama mimi my parents, my dad alikuwa Catholic, my mom alikuwa Mcatholic.
Heri.
It was an interesting nini time. So unapata my sister, my last born sister alikuwa ajaribu kushare this love equally.
Oh, sasa hii Sunday ako Katho.
Hii Sunday ingine ako sasa kuna time my dad hakuanga na nini anaenda church. So ilikuwa tu most saa zingine Sundays alikuwa anafanyanga mambo na carpentry. Juu alikuwa carpenter.
Lakini unajua Catholic nao unaweza angeenda church mbili angetaka. Juu Catholic wanakuanga na ile misa ya kwanza ile asubuhi hadi mpaka around saa 2. Unaenda kitu 6 hapo saa 2 saa 3. Unatoka unaingia sasa main service kwa mzae.
Sa issue kwa hapa, my dad hiyo time Sundays hakuwa anaendanga church. So my last born sister unajua alikuwa mdogo, hakuwa anajiweza. So ni ile Sunday anataka kukaa na mzee.
Mzee.
Hiyo Sunday ingine ana alternate, hiyo Sunday ingine acha ni
Ana shift loyalty.
let me support my mom. Ah, ikafika kuna time ingine my dad alipata kazi kama priest. Priest wa apostolic. Haya, so hiyo time alikuwa priest apostolic.
Mimi I was nilikuwa loyal follower number one.
Wewe ulikuwa altar boy.
Ah, mimi nilikuwa loyal follower, nikajiambia hapa sasa I have a church.
Unajua ulikuwa dhani juu unajiita Jonathan, wewe ndio altar boy hapo mbele.
Ah, nikajiambia ni sawa, acha ni msupport. Ah, nikakuwa member wake. I think I didn't really during my childhood sikuwa napenda Catholic. I don't know specific reasons, but I didn't. Nilikuwa naona it was a lot of work kuenda kuhumble, kupiga magoti, kusimama, kuenda hivi, kupiga magoti, kusimama. Nilikuwa na feel it's more. Kajiambia hapa huku kwingine kunikaa kuna freedom. Basa kuna time ingine yenye ni maombi. Hiyo maombi yenye kila mtu aenda kwa kona
Una vibrate.
anajieleza. So ilikuwa ifike time session kama jua ni mtoi, unaona kitu kaa inakuudhi, nikajiambia acha nijitoe. Ah, basi ikafika, so kuna time my dad alikuwa venye alikuwa priest. Sasa ndio maana nilikuwa nimekuuliza story ya Holy Communion. Juu my dad kuna time alikuwa, of course, from the headquarters, ilikuwa Apostolic Church. So from the headquarters walikuwa wanapatiwa hizi masakramenti.
Masakramenti. Inaitwa sakramenti. The body of Christ.
So unapata saa zingine mmekaa kwa nyumba unashangaa form ni gani. Saa hizo mko tu watoto. Unashangaa hii food itatoka wapi? Juu unapata maybe food iko, but saa kupika yuko juu. Nyinyi wote mimi na last born sister tuko, we are helpless.
Mko pande yake. Yeah.
Hatuna mtu wa kwa nyumba. Saa zingine wewe unapata maybe watu wote wameenda job, my elder sisters wameenda shule ama something. So nikajiambia, ah, wacha ni wajua mtoto especially boy, wacha nifanye fanye research.
Uingie kwa mkate.
Nikapatana sakramenti.
Ukapatana mkate wa Bwana.
Nikapatana mkate wa Bwana. Nikajiambia, ah, hii kitu inaonjanga aje? Unajua inaanzanga tu, how is this thing? Nikachukua nikaonja.
Inapoteanga kwa ulimi.
Hata sikumeza, ilipotea.
Inapoteanga tu.
It's highly soluble in water. Wanaona kumbuka chemistry.
Soluble.
It's highly soluble in water. Actually in the tongue. Kajiambia hapa sasa ndio kule kitu ya maana. You have to
Lazima upige kama 100 hivi.
uchukue bunch ndio feel kama unakula KDF. So ikakuanga ina mtindo. Nachukua alafu nameza maji.
So ulikuwa naiba daily ama tu day moja tu umepanga tu leo ni siku ya kutambariza?
Not daily. I think after walikuwa wanafanyia ile kitu inaitwa replenishment after
Oh, after karibu wiki mbili.
kitu kaa 2 weeks hivi. So kuna venye ni kama pia naweza kuwa mwezi hiyo siku, hiyo time nilikuwa class 4 ama class 3, because I used to unatumia kichwa kiiba, si kama kasongo.
Sasa tuseme so wewe ndio ulikuwa the 100th member wa church. Washindwa parish inashindwa pesa nini zinaenda wapi?
Sasa juzi ndo nilikuwa nafikiria like sasa kumaanisha mimi that was sin on my part. Aya, alafu sasa nikaanza kujiuliza like mbona venye watu wanakuanga humble wakiendea mkate wa Bwana. Nikajiambia no, sin number one sikukula hiyo kitu, ni the way I approach that sin of crime, you understand?
That thing. Yeah.
As in nikajiambia sasa ningekuwa tu mhumble hivi nikienda nikikula mkate wa Bwana na nikunywe maji.
Ukienda kuchukua mali ya, lakini unajua wanakwanga humble kwa sababu you are taking Christ, the body of Christ inside you.
Hauwezi toka huko unacheza cheza alafu uende
Unacheza aje? Unajua hiyo ni kuna mali, unajua kuna shughuli zingine ukienda lazima unyenyekee, ukuwe serious.
na sasa kuna hii sakramenti na kuna churches nimeonanga hawananga hiyo sakramenti, wanakuanga na mkate mbofulo.
Kenye na unajua reality fake kwa nini hizo mikate kwa sababu ya yeast. So jana inakuanga unleavened bread. Inakuanga mkate ingine ngumu ile jaishi.
Anasema mkate haijaishi.
Mkate iliyotiwa chachu. Now hizi nini mostly I think according to the Bible nini inasema I think the 14th day of the month I think inafaa kukuwa na Holy Communion. And I have come to realize like sometimes watu wengine who abuse the Holy Communion. Yeah, so unapata kila tu church inaweza piga hiyo kitu.
Na mtu yote anaweza chukua.
Kila mtu tu hata anaweza amka leo asubuhi aseme leo na have Holy Communion. Hata anaweza sema, "Ah, hapa kija yangu acha nipige Holy Communion." I always think that hiyo kitu kuna kuanga na the selected people, mostly priest. Na lakini tulihubiriwa tukaambiwa everybody in the house is a priest. Now if you Reason as to why unafaa uende pale kwa unanyenyekea, you are seeing yourself like you are going for Christ, because when you are going for Christ, Christ like humble people, people who are like children. Watoto, watoto, wacheni watoto waje kwangu. Yeah, now you go there as you humble yourself, because now you are taking Christ and want Christ to operate in you. So ile dhambi yako yote lazima uisahau, usiende na dhambi.
Amen.
Sahau dhambi, ndio ile hii nini ingie ndani itoe ikutole hiyo nini ya jana.
Ah.
Eh.
Yeah. Oh, so hiyo shatupreachia, hata tungekuwa na sadaka. Mko na sadaka hapo kwa comment section mnaweza patia penda sana hapa.
Rusha, rusha, rusha mazee, I'm ready.
Ah. Mumbaie robe ama ile inaitwa ya priest.
Eh, nini hiyo robe? Unajua robe pia inakuanga na maana yake mingi. Siku moja ndapigia story hiyo.
Niliona kuna sijui papo na vitu kaa hizo na nini na nini.
Buttons, kuna hiyo purple, kuna buttons, venye na symbolize hizi buttons, kuna nini, kuna symbol yao. So people, mi naonanga mapasta amenyonga ameipiga, but if you ask them the meaning of like everything, they don't know. Unasinga tu fundi nishonee kitu kama hii, but hadi lenye Pope anavaa, if you look at it and you go and research about it, utapata iko na maana yake, like from the buttons, design venye imeundwa, yeah, and even the colors.
Hata colors. Kuna place naona sijui different. Ukiona Pope amevaa sijui maroon na simplify kitu kingine.
Anaenda kufanya kitu tofauti.
Yeah, so mnaweza msupport hata at least apate robe. You never know. Tunaweza kuwa na first pope kutoka Ugenya.
Yeah, mazee, so you know, hata mi naweza nini, naweza nyonga type. Unajua wanaonanga tu hivi.
Lakini unajua kwa Wajaka kunakuwa na pope.
Eh, Pope mgani huyo?
But alipass.
Mgani huyo? Oh, si nilikuwa dhani huyo alikuwa ni Yesu ama niende alikuwa baba nini?
Ondeto wa Legio Maria. Hapana, alikuwa papa mtakatifu.
Huenda alikuwa baba, huenda alikuwa baba ya Yesu.
Ah.
I think.
Kuna ni Simio ama something.
Si Maria. Kulikuwa na Maria.
Hapana. So huyo Simeon alioa Maria.
Bwana, acha nisiongee kenye sijui.
Ah, unatueleza hapo.
Ni atakiwe.
I think tutaongea about hiyo kitu ni later. Hiyo Wajaka kuwa na pope. Unajua wanasemanga ati kuna Jehovah Wanyonyi, ati nini Western wametoa Yesu wengi na
Bwana Western ametoa Mungu, ametoa Yesu. Judas ndio sijaiona huko.
kuna
Jina karibu zote za Bible ziko huko.
paka malaika Benjamin.
Unaona hadi ukisikia mtu anaitwa Jona, hata mimi nilikuwa shangaa sana, wewe ni Jona na unatoka huko kwingine. Watu wa jina za Bible karibu wote, ukiangalia John the Baptist huko, Yesu wasijua Tongaren, si anatoka huko tu chini huko.
Na Bartholomeo.
Huko pia yako. So unaona hadi huu Jehova, unaona Jehovah Wanyonyi ni Mungu. Sasa venye alidedi alienda kukuwa na, alienda kwake, alienda kukuwa na yeye.
Alienda kuwa na yeye.
So hivyo hivyo ndio nini musema based on religion, based on ile religion ulizaliwa, you'll always think that religion is right, which is not wrong.
Yeah.
Mi ningezaliwa Muislamu ningeishi kubelieve Muslim is the true religion. Ningezaliwa Legio Maria ningeishi kubelieve Legio ndio the true religion based on place yenye nizaliwa. So opinion yangu ama opinion ya Don isifanye maybe,
Ah, unajua nasemanga like you should learn how to protect what you believe in. Unaona kama ni kama mtu akuja kuambia tu mara moja siku moja ati, "Oh baba, unajua babako kwangi babako." What are you trying to say? Unajua I have learned to believe that na unajua
Tumesurvive.
so wanasemanga hata even when you raise kids, you are supposed to train them to believe in what they are, their culture, their history, themselves, vitu kaa hizo.
Yeah, and they believe in themselves.
Yeah, so tukitoka kwa hiyo story ya religion, wacha turudi kwa religion ya a bit of politics kiasi. Kuna hii story Raila akiwa, oh, somewhere in Homa Bay, aliambia watu wa Homa Bay that actually alikuwa na address Wajaka, anaambia Wajaka hii nini ya kupiga boma na hizo vitu zingine za kujenga boma kwa homesteads za ancestral homes, hizo achaneni nazo, mwache kuishi kama wanyama na mtoke hapo mwende mchukue nyumba za Ruto amewajengea pale affordable houses.
Bwana, hata before umalize, acha tu nikukate hapo. Raila amewadanganya. Raila si ako na boma.
Sasa ndio hata kwa comments watu walikuwa wanauliza like The Jaramogis wako na boma.
Raila ako na boma. Wako na boma. Ule bodyguard wake pia alikuwa na boma. So sometimes unajua ama politicians, they talk in terms of business because mali wanaunda hizo keja kama huko sasa mali wameunda sema hiyo affordable housing mashinani. Nani ata rent hapo? Hakuna. The target is target yao sana ile juu. Sasa hizi keja tumezijenga na haina mtu, tutamekaje do back? The only thing kufanya ni kuconvince hawa watu waache their own cultures, because do you know why most people are dying? We are dying and we don't know.
Yeah.
Our cultures are killing us. Tukitry kupretend like the cultures are si kitu. Unaona?
Zimepita na wakati.
Unasema, "Ah, manze mimi nimeokoka, hii nini hizi," but it is killing a lot of people. Hizi mastori na dowries na nini, even what we are following in the Bible is a culture of the Israelites. So you are in neglect. Kuna vitu yenye hata wewe mwenyewe ukifanya utapata consequences. Example, hata Bible unajua kuna place yenye naongeleleanga point explicit hivi, hii story ya Onan. Onan alikuwa, unaona kama Wajaluo wanasemanga mtu akidedi, let's say like mimi nimededi na kuna bro yangu, nikidedi bro yangu ana inherit bibi yangu. It is in the Bible. Unaona, sasa ni mtu tu anafanya. Ukiangalia story ya Onan, that is what was happening. Onan venye brother yake alikufa, alipewa bibi yake. Na yeye na after kupewa bibi yake, akicheza kiroro, anacheza nje kimesi. Anacheza kironaldo, anarusha hiyo kitu nje. Anatoa mbio sana. Na Mungu akampunish, akammurder. Unaona? So certain things that we always read in the Bible, sometimes they relate with our cultures. But since wewe unaona like you are too much in the city ama too much uko exposed, una ignore. And this is what sometimes is killing us slowly bila si kujua, tukifikiria like labda oh, ni uchawi fulani. Si uchawi. Kuna a friend of mine alikuwa anani explain ya venye dowry imeua wasee huko kwao. Kaniambia example huko Murang'a. Jamaa anaambia mtoto wake wakati yenye alikuwa analeta mahari, alikuwa mahari ya juu kushinda yenye alitolea bibi yake, mama huyo msichana. So huyu mzee akienda kwa shamba, alitoka tu juu ya mti na akaanguka chini. Akasema maybe that is a calamity. What happens if another person does the same thing and dies again?
Sema Zakayo alishuka.
Zakayo alishuka na sana huyo na hakukufa kwa miti. Huyu tu unapata tu unaweza kuanguka tu na kakitu umeanguka hapo umeenda. So these things we ignore them, but in reality they are functioning. That's why unapata watu wale wazee wa kitambo, they lived many years. Why? Because they preserved the culture. As we are living young, we are dying young because we are not preserving the cultures. Tukiangalia from in terms of food, tukiangalia in terms of marriage. Example, wazazi wetu walikuwa wanapewa mama zetu. Baba yako unasikia anaambiwa ule msichana anaenda kuleta unga, huyo ndo bibi yako. Anaolewa na hiyo unga yote. Hawapendani, hawajuani, na wanakaa pamoja, wanaraise hadi watoi.
Umesema food inakuja na food.
Lakini sasa wewe umejitafutia bibi. Hata umalizi 5 months, bibi yako kwa huko kwenye.
Hiyo story ya kutafutiwa bibi, I think that's another topic of which tutaongea maybe in another set, because kuna kuwa na controversy between now should you look for your wife. Kuna hiyo culture umesema ya kutafutiwa wife. Hii mimi nimeona ikihappen kwetu. Unapata kuna wenye wametafutiwa mawife mpaka wa leo wameishi na ni almost 25 years ago.
Wewe sema 25 years ago na mimi tu juzi tu hapa hata like 3 years ago. Wewe sema 25, 3 years ago kuna jamaa alitafutiwa bibi na amekaa na ako na watoi sahi. Na like mzee ana provide, bibi ana provide, wako tu sawa. Sometimes unapata kuna wale wase wenye mdomo yao ile kwa ile mawe ya 9 by 9. Unaona? First time hii kuenda kukatia dem nilikuwa primary. Sasa nilikuwa nakatia huyu dem juu nilikuwa nataka kuwa na dem. Ni ile pressure ya raia. Sasa mimi nilikuwa na ulimi mzito imewekwa mawe.
Ngulu.
Sasa ile
Mkono wa ngulu.
jamaa kaniunganisha hadi sizi yake. Kaniambia, "Bro, nimekupatia hiyo sizi." Hadi jeshi ikakubali.
Ikaendorse.
Ikaenda sasa tukaenda sasa tunaenda jeshi.
Wamesema two term direct.
Jeshi kanipeleka ndani one time. Hii ilikuwa ni mara moja, tupige moja. Si vitu tumeenda tuko kwa gate. Ah, se mimi nikibisha ude maski. Sasa akashout nyuma. Alikuwa anaitwa Ana. "Ana, Chris anakuita hapa."
Kuna Kenya anadai kushow. Dem ametoka teke, ameka, unajua yeye anajua nini anadai kumwambia. Nikikwambia kuna Kenya nilimwambia, ndakuwa nimekudanganya.
Unasema ulikuwa Vincent Mboya.
Mpaka wa leo sijaambia huyo demu Kenya nilikuwa nafaa nimwambie. Huyo demu alikuja akasimama. Nilikuwa nataka, nilikuwa mpaka wa leo sijamwambia bado.
But I think hiyo story ya kunini ina happenianga almost maboi wote. I think not wote but most of them. Juu hata mimi I remember I had that moment when I was in Sa hii yako eri wewe ulini na mabeshte.
Oh, wewe uliteseka.
Mi yangu ilikuwa ile mademo ya kuambush.
Kwanza ulikuwa class ngapi?
Form.
Bwana, mwanaume mkubwa, kijana anaweza kuwa na familia, unashindwa.
Niko pale najiambia, unajua ni ile unaonanga nini afu unasema hapa kuna future, kuna future.
Ai. Oh, no.
Hiyo future ilikatika hiyo siku inaambiwa, aliambia Orondo, hebu kuja sasa ongea. Na mimi nikajiambia kuongea hapa.
Unajua talking about kudate demu wa shule na kudate demu naishi naye single room kwa ploti moja inakuanga tricky. Heartbreak ni rahisi kupatikana. Ya shule ukipigwa ufai kulia, juu ukilia umeachana.
Utabaki single.
Utabaki single. Ya single room unapata madamu wako ametoka choo na wewe ndio unaingia next. Unaingia ile harufu inakupiga, inabidi tu muachanie hapo juu unapiga hesabu ya hii.
Mnakuwa single. Basi unaona hapo kuna tayari unatoka kwa single room.
Sana unajua nimetoka kwa single, nilikuwa najaribu kumultiply nikuwe plural.
Then unabaki tu baki single.
Inabidi tu nibaki tu single. Jile harufu iko pale. Ai, hata moti ndumu, hata ile ushaona kiatu ya mtu inanuka. Maiti kando.
I think hata inafaa nini itumike kama itoe inaitwa aje? Hizi mamote ndumu kwa market.
Yeah, hiyo naweza itoa.
Kuja tu achilie kwa mosquito kwa room hivi mosquito itatii. I think inaitwa aje?
Mnaachana mapema.
It's health, inaitwa it's healthy.
Health hazard. Sasa unajua tukiongelelea story na hizi nini?
Haya, so
Kuna hii nini niliona juzi, wasee walikuwa na wasee fulani walikuwa wanaandana. Wamevaa buibui hivi. Wanaanda mzee fulani na panga. Akamaliza hapo nikaona alimpiga panga ya kofi ya mgongo. Ni scenario chungu lakini ikanikumbusha ilinikumbusha time fulani mimi na raia kwa time, bwana, kwa time life ilinitandika, nikaingia mjengo kidogo, niseme nibebe 9 by 9 na simiti.
Mapanga le. Uendeshe gari.
Niendeshe sisi gari bwana.
Ah, so unajua
Nilikuwa mjengo buda, unavanga kiatu hadi inakosa shape.
inakuvaa.
Sasa wewe pale ukiingia unaingia yani unaingia ukiwa msafi, unatoka ukiwa white juu ya simiti. Sasa mimi tumeingia kazi. Hii kazi tumefanya fanya poa, boss huko tulimfurahisha akabambika. Akasema tuende tumjengee boma, unajua alikuwa amejenga Simba. Sasa alienda akajenga kasimba akasema tumjenge ka maisonette kidogo, ni Mjaluo. Si tukaenda. Na hiyo jeshi tulienda nayo, unajua ni wengi wale ushago area ingine. Wakaona kamsichana fulani hapo. Alikuwa analeta chakula hapo kwa site. Jamaa akaanza kukatia udemu.
Sema aliona chakula ikileta chakula.
Kumbe hii chakula iko na mwenyewe. Na mwenyewe ni wa hiyo area. Sasa alikuwa wanapanganga date. Si tumekaa, unajua ushago ukishakula unaota moto. Alafu huyo jamaa ndiye alikuwa chef. Huyo mwenye alikuwa anakatiana. Sasa usiku yeye ndiye anapika. Sasa ile siku anaenda kupatana na huyo dem, ugali inaiva 6.
Ndiye aenda apike chakula ingine.
Naenda kula chakula kingine. Sasa walikuwa wanapatana kwa mahindi.
Ah.
So kwa mahindi anafanya irrigation, juu irrigation.
Lakini jana alikuwa anapenda nini chakula. Yeye ndio mpishi na bwana anataka chakula ingine na bwana anaenda kula chakula tena kwa mahindi.
Alikuwa sana. Na tena kwa mahindi. Sasa jamaa amekaa hapo kwa mahindi, amefanya service yake wiki ya kwanza.
Eh.
Huyu jamaa anaanza kushuku wife huenda wapi? Juu wife kidogo amepotea, kidogo kidogo amerudi. Na kirudi ananuka, ushasikia ile harufu fulani ya samaki mbichi? Yes. Jamaa anarudi. Sasa siku moja si jamaa aliambiwanga, wife yako kuna venye uko na mtu fulani na anafanyanga kazi site fulani. Na upata na mali fulani. Jamaa akachukuanga tu panga, kaenda na hapo na maji. Jamaa unajua uko kwa hiyo situation, hiyo service, uko kwa ibada, unakula chakula ya Mwenye chakula.
Una eh, eh,
Sasa kumbe mwenye mali naye pia amekaa. Jamaa aliwekwa, unaona hiyo panga? Jamaa alichukua kaingiza kwa maji. Unajua una shati juu uko katikati ya ibada unaomba.
Wako live.
Uko live kwa fellowship.
Naambia watu wa join the broadcast.
Sasa yeye alishindwa. Unajua kuna venye una niningi unasikia kumenyamaza. Akasema shh, shh. Next thing alisikia ni kofi.
Lipanga le.
Hata si kofi, alisikia unajua panga baridi kuchapapa kwa mgongo na una shati.
Na ilikuwa oh, mikoma jioni.
Usiku gizani. Jamaa kupigwa, ile uchungu iliingia na akashika hivi, akasikia maji na akaona jamaa ameshika panga. Jamaa alikimbia kwa mahindi. Jamaa alidhani ameuliwa. So, yeye alikuwa ameona kifo live live.
Sasa
Unaona? So moral lesson, kitu ya kwanza, bibi yenyewe achana tu na yeye.
Wanasemanga bibi wenyewe sumu. So kuna nini, tukirudi kwa historia ya Raila ya nini. So hiyo story ya Raila nilikuwa naangalia like for someone at his age saizi, yes, ni grandfather, great grandfather to some people, you understand? And considering that he's one of the person that huwa ana endorse maybe ama nini, Maluo Council of Elders. So kuna hao ma elders wanakuanga nini, na during ile time walikuwa na adui na Ruto, pia kulikuwa na hii rivals kati ya two Luo Council of Elders wenye walikuwa nasema, kuna mwingine alikuwa anasema yeye ndio yeye, mwingine anasema hapana, mimi ndio official. And then huyu mwingine mwenye anasema si yeye, ni yeye, ana support Ruto, huyu mwingine ana support Raila. Basi unapata huyu mwingine mwenye alikuwa support Raila ndio nikaa alipata the huge backing, kwa sababu ukiangalia hata hizo ma venye hiyo crowning ceremony na vitu kaa hizo, Raila alisupport na vitu kaa hiyo. So for someone kama yeye mwenye anajua historia ya Wajaka na anajua, ushaisikiza Raila akiongea mambo na stori za history ya Wajaka, venye Wajaka sijui walitoka wapi wakakuja huku wakanini huku, unaonanga huyu jamaa ako rich in history and is someone that can be endorsed as the first person to speak out about the Luos in Kenya.
Unajua Don?
Alafu unaamka tu juu juu saa una support Ruto na una support mtu mwingine mwenye una feel ana serve interest yako, na unaambia hawa watu wako, nyi abandon your way of life and adopt this,
But Don,
since una feel kuna influence over them.
I think mi kenye mu husema ni hivi, hata kwa church ama any place, know what to take from your leaders and know what not to take. Unaona? Kwa sababu nao umeniambia nitoke niende kwa affordable housing. Hiyo nyumba ni utanilipianga because it is being paid, eh?
Ndio hata watu nauliza,
Aya, hii shamba yangu yenye naacha, unataka nikuachie hii shamba ama alafu
alikuwa anasema ati nini reason ya kuenda hapo, ati saizi watu hawana lands, so unapata place umejenga ndio the only land uko nayo. So ukihama uende kwa affordable houses, hii land ulikuwa umejenga ibaki kama ya kulima.
Ya kulima.
Hiyo ndio reasoning yake.
The way I understand, in the village, almost everybody ako na shamba yao ya kulima. Na kama ulimi ama una place ya kulima, kuna wale ulima kwa boma section fulani. Kuna wale hata naonanga like, unajua kuna ancestral land. Ancestral land ni place yenye mulitoka. For example, kuna mali mimi nimepiga boma, watoto wangu watajengea hapo. Wakati yenye watoto wangu wote wanatoka kwa boma, hii itakuwa their ancestral land. Kenye naonanga wengine hufanya, wengine hulima hiyo ancestral land, wanatumianga kama kulima. Mali tu wanaacha ni mali kuna maybe hizo kaburi na nini, but wase hulima hizo mashamba zao.
Siku hizi hata juu ya kaburi kuna watu wanalima juu ya kaburi.
Yeah, kuna wengine analima, but kuna wengine huacha out of respect, like unaweza onyesha mtoto wako hapa ndo guka yako fulani aliwahi zikwa ama anko yako fulani. So in most cases, me I feel it as to why even long time ago we used to have a lot of tourists. Do you know why? Because Kenyans, we used to preserve that culture in terms of music, communication, heritage. We have a lot of things that iko na significance, especially the Luo community. The Luo community, and I think the Luhya community, they are more cultural than I think these other communities. Why?
Unaona like ngoma za Kikuyu yenye unajua ni kama gani? Like traditional instruments zao. Mostly wanakuanga na hii accordion, si ndio?
Kuna hii,
Hii ya kufinya hivi.
Oh, inaitwa
Hiyo inafinywa, hiyo ni kitu ilikam na wazungu. Let's go back to the Luo.
I think the only thing that yenye nimejua ni hii ya njugu, inaitwa njugu ama I don't know, ya kugonga chini.
Hiyo labda hiyo. Yeah. Na the skins and everything. But if it comes to the Luo community, we have instruments like orutu. Unaona? Just in Kenya, acha tusiende like the Luo wala ko Uganda, juu kuna huko kuna adungu.
Yeah.
Now tukikuja Kenya kuna vitu kama orutu, kuna drums, kuna vitu symbolic kama orengo ya nyatiti, unaona?
Kuna nyatiti pia. Orengo si ni governor?
No, not the governor bwana.
Ah.
Wacha nikuexplain. Orengo ni mkia fulani. Orengo ni mkia ya ng'ombe.
Oh, ile whisk.
Whisk, fly whisk. So mostly inatumikanga for kubless.
Oh, ile Raila atumianga ku Joey.
Jowi. Yeah.
Joey.
So inatumikanga kubless watu, inatumikanga kwa dances na pia inatumikanga as a sign of peace. Unacheki like it's something of significance. It's not just there because it is there. So the Luo people, they used to take their culture so serious. Why? Do you know how the Luo settled hapo Lake Victoria na hiyo side ya Nyanza? The Luo people were like very funny people. Ni watu wenye walikuwa, the first time alikula fish ilimbamba, so akatoka akifuata hiyo River Nile, akikujanga tu akikula samaki yake akiteremuka. Venye alifika Lake Victoria akaona, ai, hii kitu ni kubwa.
Sasa hapa ndio hapa. Hapa sasa ndio hapa.
Hapa sasa ndio hii kitu iko mingi, na akaamua kusettle hapo na akaanza kupractice their cultures. Na ukiangalia hadi their music, I've just mentioned like a few because muziki ya Jaluo ni mingi, kuna hadi ya Jawa, and even the drums, they symbolize like different
Okay.
beats with different messages, yeah, and different occasions.
Na occasions pia.
Kama nyatiti, kuna nyatiti yenye inapigwa for time ya kuheal nini. Kuna drums yenye inaweza kuwa for warning, kuna ile drum ya kuita watu. So they take their culture so serious. So kusikiza mtu kama Raila akisema kitu kama hiyo, hapo unaweza differ naye kwa sababu culture is what defines us. Even the Americans, they have their own culture. Ni country gani hii wanapenda whisky sana? I think ni the Scottish.
Yeah, whiskey. Yeah.
Yeah, whisky, hizo manene zao. So yeah, it's their culture.
Hizo kupreserve hizo mabarrels za kitambo.
Nilikuwa na wanini fulani hawa wa Scottish. Kuna nini yao fulani, sijui jina nimesahau. Wanaekanga inapulizwa, wanavanga skirt wakicheza, mostly nini wanaipuliza,
Oh, Scotland.
wanaipuliza akicheza. So na inachezwanga alongside snares, kitu kaa hiyo. So anasema ile time yenye alikuwa kwa armies, hizo vitu ndio alikuwa anatumianga juu yeye alikuwanga weak in fighting.
Inawapatia psych
Yeah, so it's like telling them ati vitu kama hizo achana nazo, adapt to the modern lifestyle whereby you are forgetting your culture.
to the piano.
Now we'll be raising white people in Kenya who are not even white and who don't know their culture, which is wrong. So I think mtu kaa baba, the only thing angefanya, angeambia watu, unajua hizo nyumba sati iwezi itakosa watu. Kuna ma students wale wanasoma universities around huko, kama around hizo places zenye hizo nyumba zimeundwa.
Yeah.
Because target hata anaweza amua target ma students. Unaona, na at the end of the day itawamekia do. But kuambia mtu toka kwa ancestral land yako ni kama kuambia mtu uza shamba yako ya ushago, lipa rent.
Sasa hiyo nini ya unajua hii kitu pia the way ali communicate, it was around one day earlier alikuwa amesema that amepatia Ruto land, na hii 5 acre land bado kuna controversy behind it, and controversy narudi back to Oburu Odinga, huyu brother yake.
Land, yeah.
Kuna pia scandal tu ili happen about a particular land, so ndio media kwa jaribu connect hiyo story ya land na hii story ya kesi ya Oburu Odinga during time ya Uhuru, sijui, I don't know. So watu wanasema hii, wengine wanasema maybe apatiana land alafu venye make hii statement watu watoke nini, watoke kwa boma zao waende kwa hii nini nyingine. Wengine wanasema maybe land hizo nyumba za jengo hapo ni za kina Raila na familia yake, so anatumia watu wake kubenefit familia yake.
Yeah. But to add on that, pia nilisikia like hiyo place, Ni part of estate yenye anataka kujenga. Kuna estate yenye Raila anataka kujenga. So I think ni around 20 something ama 200 and something acres. So ndo alikuwa amepeana the 5 acres for the ikuwe ya serikali, then hiyo yenye imebaki anataka kutengeneza estate like yake, ameshikana na wase kadhaa kutengeneza estate.
Raila Odinga Estate. So I think as much as nataka, unajua unaweza influence mtu in one way. Let's say for example, ukisikiza mtu kaa Sauti Sol ama watu kaa kina Bien, wanakuinfluence aje? Si ni musically what you want to listen ukitulia, si ndio?
Yeah, musically. Hata unaona hao pia watu pia wafai kuwasikiza sana, kwa sababu aliambia watu Arbantone is the way, bla bla bla. Hajafanya hii ni Arbantone song, lakini sasa umeona ako international, yeye ameenda anapiga manini zake huko majuu, but wala sa Arbantone si bado ako tu hapo chini. There is no progress, no maybe new steps wenye amemake.
Saa ndio, venye umesema tu, you should listen to people. Maybe ukiambia mtu akiamua kuadvise juu ya phone, wacha stick juu ya phone, asiweze kuambia, "Hey, I know a good car in town." Una understand? Hapo ataanza ku make sense, atakupotosha juu wewe umemjulia na amekuwa poa kwa sana kwa ku advise phones, the type of phones una need, maybe customized to your needs na vitu kaa hizo.
Utaoshwa. Yeah. Unajua, talking about that, hiyo pia endorsement, eh? I think that's why the Luo region haijakuwa na development. And I'll tell you why. For example, I think it's high time we talk the truth, ndio? Ukiangalia places like Central, as much as they have been in power, but if when they have good leaders, hasa amekuwa na barabara for the longest time. Do you know like some parts in the village in Nyanza hakuna barabara like lami?
But issue ya barabara pia ni debatable.
Do you know, unaona Don, si debatable. We ni MP, ndio? Ama we ni MCA kwa hii ward. Enda mahali kama Korogocho. Korogocho kuna lami like everywhere. Ni slums, ile ni slums. Iko na nini kila mahali. Now wananiambia yes, let's say like the only thing unafaa tufanyie kama sisi tunakuchagua, sisi tunalipa tax. Tax yangu inafaa, sifai kulipa tax wakati yenye kunanyesha, siwezi endesha pikipiki yangu iende nipatie unga. Ati kukinyesha lazima ni pikipiki lale, ni kumaanisha leo mimi ndakosa food na hii pikipiki labda nalipia per day. So leo sijalipa hiyo pikipiki, kesho sijalipa. By the time narudi kwa barabara, sido yangu imerudi chini. And what if inyeshe like a whole month ama whole week venye kunyesha? Unaona sina job. Why don't they, since mimi nalipa tax, nafaa nikuwe na barabara fiti. Unaona, yenye at least naendesha biashara yangu poa na enjoy my tax. Barabara ni haki yangu. Si ati ni kitu yenye nafaa tunajadiliana tuambiwe.
Unalazimisha.
Hii ni haki yangu. Stima yes wanaweza fanya navyo venye wanadai, but the easiest way hata biashara, the easiest way hizi mashamba hata za ushago zinaweza develop ni wakati yenye lami zinakam. Lami zikikuja, hata wewe mwenyewe ni developer, unaona naweza develop hii place juu tayari kuna tarmac. Naweza unda hapa makampuni zangu juu kuna tarmac. Wewe mwenye kampuni kwa zile za hii area hakuna hata tarmac. Nikileta gari hata vitu zinaweza kwamia hapa, bidhaa inaweza take long kufika soko, zinaweza haribikia kwa njia. So mu think sometimes ama leaders wenye wanakuanga endorsed sometimes na baba, wengine hata si wa development. Inafaa patie mtu, hata sisi wananchi tukipigia watu kura, tupigie watu kura based on development ama based on zile policies zenye mtu anaset. Si like ati wewe juu wewe ni Mjaluo kama mimi nikupatie kura. At the end of the day mi nakaa mnatulia hapa hivi. Wakati Nyasa angekuwa wametusetia market vizuri, hatungekuwa tunakuja Nairobi kutafuta kazi.
I think hiyo issue ya barabara, unajua kwa nini nilikuwa nakwambia ni debatable. Kuna time nilikuwa na watch na kina Mwaf. Kuna time walikuwa wameenda area za Nyandarua, some tour walikuwa invited. Na walikuwa nasema by the time wafike place walikuwa wanaenda, it was hell. 'Cause pia walikuwa nasema walikuwa tarajia barabara zikuwe perfect the way tunakaa tunaweza kaa tuseme ziko perfect juu tunaona kuna Thika Road. But alikuwa anasema place kama Nyandarua ukienda mashinani, hata place alikuwa anaenda si ati mashinani kwa maboma, ni place kama naweza nikaa nitoke hapa niende kama Siaya, place fulani tao tao.
Tao tao nakaa.
But walikuwa wanasema the kind of pothole walikuwa wanapatana nazo, ilibidi at the journey ingetake maybe kitu kama 2 hours. Not two, kama 2 hours inaenda kutake kitu kama 4, almost double juu ya hizo. So walikuwa wanasema, wanaconclude, wanasema like hiyo story ya barabara si nini, hata huko ndani, huko central ndani wana experience hiyo kitu. And then kuna history umesema ya ni politics hii ya kuendorse hiyo, na hiyo inacausiwa na six piece, ile kuvote six piece, ile yenye wanasema ati, "Oh, nataka mkivote
Vote suti.
vote suti, ikisimama mimi ni ODM from president mpaka village elder akuwa ODM."
From kichwa mpaka chini.
Unaona?
Yeah.
So unaweza pata president ako na he means well for the country, una understand? Haya, upate governor ni mtu reasonable. Haya, ukiteremka upate MP ni nyangarika tu imejifix hapo juu, anaweza afford kulipia hiyo certificate ya party, una understand? Na anajua hata akae aje na ni ODM atakuwa elected.
Atapita tu, yeah.
Haya, tena upate MCA bado kuna akili kaa hiyo, una understand?
Yeah.
Na wanasemanga development inaanza na MCAs na MP, una understand?
Yeah.
Ukipata president mzuri na MCA funny na MP pia jielewi, inakuwa issue, una understand?
Itajafika.
So I think Raila, hata watu wanasemanga kuna si lazima akuwe president ndiye show anaweza fanyia watu kazi. Tayari wanasemanga like akona, venye alikuwa anasema akona intellectuals. Hiyo intellectuals ingekuwa visible from the governors of ODM, from the MPs venye umesema tu, from leaders of ODM, ingekuwa visible such that let's say mtu kama Orengo afanye vitu county ishine, unaona, kwa ile rating za hizi mapolls, iweke Siaya number one, vitu kaa hizo na nini na nini, as in iko kwa map na people are talking about it, una understand?
Usafi. Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona kama in Nairobi people are talking about mtu kama Babu Owino cause they are seeing kitu anafanya.
Yeah.
Huko Central watu wanaongea about Ndindi Nyoro cause what he is doing is visible.
Yeah.
But in huko nini area kama za Nyanza, place yenye nani inafaa tumie kama sample, unajua inafaa aseme
Aonyeshe leadership yake venye nini iko.
aambie watu, "These are my leaders, Wanga, Anyang' Nyong'o na nani na nini, they have done excellent in this. Now what if you elect me president, what will hizo places zingine zitakuwaje? Si kutashine?"
Yes, unaona hata Babu Owino venye amejaribu ile place yake hapo Embakasi. Like jamaa ame make sure hizo Makayole, Soweto kuna lami, na unajua hizi lami hata mostly zikwangi za biz, but now angalia ushago. Ushago unajua kuna biz. Ushago wanaweza mwata kupanda biashara za hiyo miwa,
Si kuna miwa na kuna nini, kuna na bado kuna fish farms.
mahindi hata. Yeah.
Kuna ile story pia ni wewe ulikuwa niambia about unapata watu wanavua samaki Lake Victoria and then processing farm iko Thika.
Yeah. Iko Thika, yeah. Sa ebu angalia example venye Mwafa amesema, safari ingewatake labda kama 2 hours inapeleka karibu 4 hours. Now take that scenario, fish unadai kutravelisha fish from the lake, now unataka kuipeleka Nairobi, itakutake how long? So when fish itaanza kuharibikia hapo from the start. Now the thing that our people should do, hii leadership yenye tunasemanga wote tunablame watu wengi, tunablame watu wengi. Angalia Kenya Ndindi Nyoro amedu, ameunda pale machuo, unaona, na ni chuo fiti fiti. Ama bigi wengi wenye wanatupigianga kelele hapa ati "Oh, chagua mtu fulani." Angalia zile shule yenye ziko area za kwao, haina development, haina like ile Kenya yenyewe naweza taja naa mtu like yenyewe hii kitu iliundwa na mtu fulani imetengenezwa. Angalia Babu Owino anafungua like machuo hapa hivi hapa Nairobi yenye at least inaonyesha. It's not like we are campaigning for anyone, but we are just trying to talk about the truth.
Wanasemanga mtu akifanya kinyoni pia give the flowers.
Give the flowers, unaona? So unaona kama tunaona kama like kama sahii waizi tunaona Ndindi Nyoro, wawezi sema tuko side yao, wawezi sema tuko side ya Babu Owino, because now these are two political parties, unaona?
Yeah.
So now kitu kama Nairobi ilinibamba kwa sababu ya the governor is different. Governor wa Nairobi si wa ODM, unaget? Senator ndio wa ODM. And you see these people are working. The senator ana make sure huyu jamaa anafanya kazi.
Nampeleka mbio kama gari ya miraa.
Anampeleka mbio.
Ana grill pale.
Nasikia Gachagua akisema huyu Ruto nitampeleka mbio kama gari ya miraa.
Na talking about hata Gachagua, I think in Kenya opposition imekosa uzito.
Agenda.
Long gone are the days when Baba was the opposition leader. Unajua opposition inamaanisha tunakuwa na point ya on anything yenye inatokea. Kama say wana introduce a subsidy ya maybe kama hizo za house levy hizo, kama tuna introduce hiyo like affordable housing, inafaa tuambie alternative hii kitu ni hii, si kutuambia one term Ruto must go.
But nini, ukiangalia someone mwenye ana play politics vizuri, but unajua Kenya we are used to theatrics ama hizi we are used to drama. So unapata mwenye anafanya nini poa kwa opposition saizi I can say ni mtu kama Martha Karua na nani na Kalonzo.
No?
Hao ndio serikali kikuja kama kuna kitu maybe wanatengeneza wana organize press briefing na wanaeleza hivi sasa unajua issue ni, unajua sasa kitu ina happen hapa, angalia sasa hapo kuna conflict of interest. Wewe unatarajia aje nikuje niku oppose alafu nikwambia pana hii trao ungeweka huku, ungeweka hapa. Aya, alafu president afuate advice yako aeke hapa. So akitaka campaign for now another one term naende two term, anasema alikuwa anasema tio nimeweka barabara vibaya, si nitengeneze hiyo barabara venye alikuwa anasema, si mimi ni sababu nisikize two term, no, una understand? So I think there's a thin line between,
Inafaa ikuwe hivyo. Unajua Don,
ni kama, so ngoja, ni kama wewe uko na kuna boy fulani mnategea demu moja, una understand? Alafu wewe unajua huyo jamaa basa, wewe juu nini unajiamini, unataka u step up, understand? Umeona huyo jamaa mwingine anaweza toa do na wewe unatoa, wewe unaweza fanya hivi, as in you are trying to win nini.
Unajua difference ya hizi vitu, Don, nataka uelewe hivi. When people are campaigning for presidency, kuna manifestos. Na get au hii time ingine kazi ya opposition ni kutuambia hii housing levy kuna issue fulani. The government is up to them to maybe rectify on that, wajue venye hiyo kitu inaweza kuwa favorable, because now opposition inapigania mwananchi, not their own interest. Time yao ya kuongea na kupigana na kutoa hoja zao inafaa ikuwe kwa manifesto yao, na wakati wenye tunachagua manifesto, unaona? So them, what should happen si kutuambia one term ama two term. What should happen ni watu, unaona kama Raila alikuwa anasema, "Ah, watu wameleta mchele, mchele ni plastic, si mzuri na watu." Tayari ushaambiwa hii kitu ni mbaya. Una get? You government, you should check on that rice. Unanipata? Like unaambiwa, you government, check on this because of the health of your people. But now wala senye tuko nao pale, instead of their work is to keep the government in check. Ulituambia unataka kucreate barabara, hizo barabara ziko? Unaona? Ulituambia kutakuwa na free primary education, iko wapi? Unaona, hiyo ndio kazi ya opposition. Juu wewe kama mwananchi ukishika hii microphone moja onge peke yako, most people will not listen to you. But now those people, they represent us.
Aya, kuna hii kitu ya nini, unajua sasa after elections kulikuwa na kuna kwanga assumed that the second mwenye amekuwa wa pili ndio the official opposition. Unajua currently the official opposition ni Raila, unaona?
Nyaguas.
So Gachagua is not official on opposition as much as ameshikana na watu walikuwa allies wa
Gachagua siwezi sema ni opposition. Gachagua is a tribal leader. Kwa sababu yeye anywhere Gachagua anaongea, na si ati ni kwa ubaya. Gachagua, the only thing anaongelea ni story na mlima. Unaget? Is fighting for his own interest. Mtu mwenye anaweza kuambia kwa opposition, naweza kuambia hapo ni Kalonzo na naweza kuambia ni Martha Karua. Wachana na Wamalwa. Wamalwa, those people don't have numbers. Kalonzo ako na numbers. Kalonzo akisimama aseme hawezi kosa 2 million ama 3 million votes. Wamalwa hawezi fikisha hata 1 million vote.
Hata nani kama sasa hizi nani wanaitwaje, watu members wawili wa party ya Wamalwa sasa hivi wanataka presidency.
Yes.
Kuna Salasya na kuna Natembeya.
Yes, sasa unaona the reality. The reality sasa ni hivyo, like we mwenyewe hauna say even in your own party.
Huwezi nini, bring people into order.
So na huu msee ni opposition aje? Kalonzo ndio opposition na Martha Karua. Why? After baba kutoka, the running mate was Martha Karua.
Yani,
Na Martha Karua ndiye anafaa take hiyo burden. Unaona? Now as much as Gachagua anakam kujoin na sijui nini, Gachagua, the best way Gachagua to do this thing ni ache tribalism, ake tribalism kando. Let me not focus kama saa hii ni kutu divide on ethnic levels. Unaona?
So alikuwa anasema ati hata watu ODM walikuwa anasema that's the only way that maybe people will feel represented, because alikuwa anasema, Gachagua anasema ati time alikuwa aliagree kwa plan ya Ruto, alienda akiwa hivyo. Alafu ukicompare mtu kama Mudavadi alikuwa na chama, Wetangula alikuwa na chama, huyu speaker wa nini, the Senate pia alikuwa na chama yake. So alikuwa anasema like the only way you will benefit once you are elected in government is when you have your own party. Na pia these sentiments pia imekuwa visible from watu ODM. Mtu kama Gladys Wanga amekuwa vocal akisema ati kila mtu lazima kuwa na chama yake ndio feel the benefit ya
Chama iko sawa. Unajua chama iko sawa, but tribalism ndio mbaya. Now what happens na Gen Z? Gen Z wana tribe. The only tribe they know is Swahili, unaona, and English na hiyo Sheng.
Tribe na share.
Au aji kuongea hiyo Kikuyu, anaweza isikia lakini aji kuongea. Now want try to bring back ani wazee kwanza, unaona? Ani wazee wale walisoma shule yenye ye class yenye amekaa na Wajaluo ama amekaa na Wakikuyu. So the only thing anajua ni hiyo tribalism. Unaona? Wewe umekaa class moja na Mkikuyu, umelearn Kikuyu, unajua Kikuyu, wewe si Mkikuyu. Unaona, unakam kurealize like hii kitu haina, sifai kupigana huyu jamaa, huyu ni mtu kama mimi. Ni kama sasa tuseme example kama venye tunakaa na Roba. Different tribes mnakaa pamoja, hamwezi pigana.
Na hata hiyo tribe si big deal. So unapata watu kama Gen Z tribe wanatumia kulearn. Unaona, kama if I want to know about the nini, the Mount Kenya people, na niko na best anatoka hiyo area and I want to know culture na vitu kaa hizo, maybe kuna demo nakatia ama kuna kampuni na work, we want to understand those people better, matumia kulearn.
Kikuyu ama
Unaona, si kutu divide ya.
Si kutu divide. Unaona, ule notice kwa election venye ilifika, hii time si wote tuko united. Ikifika time ya election unasikia huyo ni Mjaluo ama unasikia huyo ni Mkikuyu. Unaona sasa nao instead of ya mimi najuanga mimi ni Mkenya. Anao example saa hii wakati yenye Kipchoge na to represent Kenya, tunasema that is a Kenyan.
Karama time Harambee Stars wamenini
Time yenye Harambee Stars inafunga, they are Kenyans. Wakati yenye wanarudi time ya election, hawa wase wa Harambee ni Wajaluo, huyu na huyu ni Mluya. Unaona, like we should embrace that like Kenyanship.
Nationalism.
Nationalism. Venye sasa huko nje na tuna celebrate as a Kenyans, we should not be divided in terms of tribes, because ina create true hatred yenye haiko. Unaona, so our leaders kama Gachagua anafaa, kama Gachagua kuja na manifesto yake, aseme mimi manifesto yangu ni this is what I'm selling to the people of Republic of Kenya. And now when I'm talking, I'm not talking when you choose me as I'm from Mount Kenya, because hiyo DCP party ana expect achaguliwe from all over Kenya, si ndio?
Yeah.
Ana expect auze, sorry, auze sera zake mpaka Nyanza. Now kama umeshatuambia hii chama ni ya Wakikuyu, mimi kama Mjaluo, will I feel safe when I'm in your party?
Utafeel kama outsider.
Hii asa ingine atakuwa ananibully kwa sababu wana feel hiyo chama ni yao.
Na siku ukiangalia ile time Gachagua alikuwa na nini, ana announce leadership ya party yake. Kuna of course kuna hiyo deputy party leader ni Malala Mluya. So he was trying to display to people that the DCP party is not tribal by the appointments. Tuliona deputy party leader ni Malala, of course from Western, na
Purpose ya kuchagua Malala ni ana try ku get votes.
alafu secretary general ni Mjaluo. Alafu hao wengine alikuwa na mix ma Gen Z na vitu kaa hizo kuonyesha watu that DCP is not a Murima party.
Ile ni trick ya kuget kura. Unaona? That is not like the truth and how things are. Si hata ya Ruto si ati ni Wakale wako kwa secretary general hapo. Unaona?
Si I think ameweka nani assistant ndiye aliweka huyu nani, huyu wa Mombasa, huyu Hassan Omar, I think something.
Si assistant, huyo ni SG.
Huyo ni SG, si ndio?
Wa Hassan Omar, yeah.
Yeah. Now yeye pia hajaweka wakale like huyo venye unaweza sema. So hizi ni tu ni trick. So hii ni like anataka at the end of the day these people watarudisha mkono. Unaelewa? That is what they are trying to do.
Yeah.
But in the real stand, mi na expecting mtu kama Gachagua, si kumchomea manini, inafaa hayo ndio yale sasa inafaa tuambie hii kitu ilikuwa mbaya, mi nilikuwa part of it. Kama sasa venye alitokea akituambia Raila tuliibia Raila kura 2022. Sasa inatusaidia na nini? Ile times wewe ulikuwa unapinga, unasema hatukuiba, oh, ni Mungu alituchagua.
I think saa zingine wanasemanga if when you are angry you can say things that you don't mean to. Because let's say
Vita X.
wacha tusinini for example. Unajua pia vitu anasema itawork against yeye. Maybe 2027, like hiyo saa aspect ya kuiba kura. Akisema tuliiba kura na Ruto, tuliibia Raila kura 2022. Alafu it happens, for example, ashinde 2027. Unajua kina Ruto atatumia clip kunini?
Yeah. Kumincriminate.
Kumincriminate. So saa zingine when you are angry inafaa tuende tu kwa super drum iko na maji ya ice and try to be relax. Unaona? And then after umerelax, umesettle vizuri.
Cool down.
Now tokea sasa ka uko sober, tuongeleshe. Una understand?
Ushaipigwa ile kofi ya kwenda huko.
Yeah,
Kwenda.
ile asindikiza. Asindikiza ni ile unapiganga hivyo na
Unaenda kwanza kupigia break mbele ukifikiria.
kupiga break ama kuanguka. Si ni ile una nini, ni kama una stumble.
Unakwanza lazima ustumble because I think that is the slap that we should give these politicians.
Yeah, juu anaongea sana.
Yeah.
So
And one thing mimi nilikam kuona, by the way, unaona, there's a revolution that is coming. It's coming slowly, but it's happening big.
Yeah.
And the revolution is changing the system ama the face of the parliament. If you are very much keen, utaanza kurealize the old faces from the parliament are shifting. They are like wanatolewa. And there's another old man hapa alikuwa anatuambia venye asa maanza vijana maanza kukama kina babu akina nani. Unaona, ukiangalia sahii parliament, the face of parliament, wase wengi ni mavijana.
Na unaona pia wao wanaroastiwa before uendelee.
And then yeah.
Wanaroastiwa, unapata mtu kama Junet alikuwa na attack one of Gachagua's MP. Alikuwa anasema like where you are nini, you have been MP for 2.5 years like Gachagua.
Yes.
You have nothing to tell us. So unakaa unajiuliza like me have served, anasema yeye ameserve hapo for almost 25 years.
Uko na wale watu wenye walichagua MP Bubu?
Ah, wapi? Kenya.
Kenya, area ni area gani hiyo? I think huko kumeka kwa kauka. Jamaa waliona huwa
Hawaongeangi.
aongeangi. Sasa
Oh, ningeshangaa.
eri tuchukue tu mwenye aongeangi.
Ningeshangaa juu saa ningefikiria ile situation ya yeye ni bubu. So ni kumaanisha yeye akitoa speech kwa parliament, hii nini yake, picha yake, huyu wa kuinterpret atakosa kazi.
We basi wewe hujaona mambo. Hujaona pastor fulani bubu ana preach kwa center? Hujaona clip? Hiyo clip imetrend like other days kadhaa, karibu wiki kadhaa imepita.
So hiyo inamaanisha nini, watu wakiwatch preaching yake, unaona venye the normal people wakiwatch news inakuanga anatangaza na mwenye
Everything is possible. Ana mtu anako, unajua ako kwa center.
I'm just saying, nasema for example mtu kayo kona church ama anahubiri kwa TV, huyu mtu kuinterpret ye watu normal wakiwatch hiyo news,
Inafaa sasa huyo jamaa anafaa anaongea.
huyo jamaa sasa akifanya hivi, si yeye ni bubu.
Afanye hivi yeye. Bwana, acha kucheka neno la Mungu.
Hapana,
Acha kucheka neno, acha kucheka neno. Wacha kucheka neno. Wacha kucheka neno bwana.
nauliza kiza, nauliza, I'm just trying to advocate for normal people watching.
Utalaaniwa.
Wanataka kumsupport vision yake ya church.
Wanaona watch kwa TV.
Eh,
So unaona wewe ni mtu mnomo unasikia vizuri na una watch TV. Inakuanga kapicha kadogo unawekewa watu.
Au visually impaired. Nini wao wase wako handicap.
So hii inamaanisha let's say for example angekuwa anatumia sign language huyo saa huyo bubu.
Anaona lakini
So ni kumaanisha mtu normal
huyu jamaa anafaa tupigie story.
saa interpreter na ataonekana sana kwa screen compared na yeye.
Lakini sasa hii yake sasa ni ngumu kuinterpret. Kwa sababu huyu jamaa unajua mabubu anaonyanga na sign language. Unaona, anaweza kuambia mbili ama call ama anything, unaona?
Kisa ni nduru.
Acha niseme utacheka bwana, utakula laana. Acha niseme.
Ah, hakuna nini.
Hadi anasema, watu wanasema enemy is the poverty.
Hapo inaleta point fulani. Kiza watu wanasema nini, wanasemanga able differently. Na wanasemanga kulemaa siku
Disability is not inability. Ndio hiyo kizungu bwana.
disability unajua hiyo aspect imeleta kwa kuna time nilikuwa mtoi ushago. Unajua ile harakati kurushiana mawe, mnarushiana mawe pa watu hii unajua venye wanachezanga. Watu kwa barabara mnacheza nini mawe, mnarushiana nini. Sasa tu mmekosana, mnarushiana tu juu mnacheza. Haya, tunarushiana mawe. Sasa ilikuwa tani ya mwenye huyo mtu mwenzako tulikuwa tunarushiana mawe naye kurusha mawe. So katika harakati ya kurusha mawe hatukuona kuna jamaa alikuwa anapita. Na huyo jamaa alikuwa na
Oh, alikuwa mkwape.
kwa Wajaka wanasemanga olingo.
Ragwela.
Ah, Ragwel ni rickets.
Oh, huyu mguu imekaa hivi. Oh.
So analingo. Anaenda hivi. Sasa venye
Ana rap. Ana bounce.
ana bounce hivi. So time mawe ilirushwa ilimgonga kisogo. Sasa unajua as a wewe uko innocent. Unajua mimi nilikuwa kama naweza sema 5 meters from him kitu kama hiyo. Na akaniangalia akaniambia, "Wewe umenipiga na mawe kwa kijaka. Nimegonga kikidi. Wewe umenipiga mawe." Mimi nikaanza of course najidefend. Sina lawyer hapo. Just have to represent myself in this case.
You just your own mouth.
Nikaanza kumwambia no, ni yule mwenzangu. Huyu jamaa akaangalia mwenzangu mwenye alikuwa far away. Huyu jamaa akaona, ah, wewe ni wacha nimalizane na mwenye ako karibu.
Uende karibu.
Mimi akianza kunikimbiza nikajiambia, ah, wewe huwezi nishika, wacha tu nitembee nikihepa.
Hawezi kushinda huyo.
Ah, nikaona huyu jamaa ako serious ananikaribia. Nikatoa ile mbio yako yangu yote. Unajua jamaa nilishika.
So wewe ulikuwa unadhani labda si unajua sasa mguu mmoja huko fupi.
Ah, yake sijui, I don't know, siwezi sema venye alikuwa, but unajua alinichapa sikulia. Nilikuwa tu like I was just hating myself. Why? Why? Umeshikwaje?
Unashindwa sina ndio wenye.
Umeshikwaje? Nilienda mpaka nikamwambia, hey, leo nimepigwa na mlemavu.
Unajua inakudestroy physically, emotionally.
Sa ushaikuwa kwa ile set ya you don't know how to react. Hujui ucheke, hujui ulie. Juu amekucharaza vizuri.
Amekuteach a lesson.
Ni ile of course lazima ningelia for some few moments. And then nikarudi back to my mind, kajiambia, ah, wait a minute. Ushailia tena? Wait a minute. Amenishika aje?
Unajua najaribu kuimagine Mr. Jonathan analia, Jonathani kijana wa Bible.
Ah, for a child is accepted. Wewe ni mtoto pale ya.
Yeah, lakini sasa hiyo wewe usikii uzita jina Jonathan, mtoto wa mfalme
Oh. By the way, Jonathan kwa Kijaka, kwa not kwa Kiswahili na kwanga
Jonathan. Ni hivyo.
na Jona, Yona.
Eh? Yona. Eh.
Sasa ni Yonathan.
Jonathan.
Jona ule wa kumezwa na samaki ni Yona.
Eh.
Na huyu Jona, Jonathan ni inafaa kuwa Jonathan, Yonathan.
Bwana, Kiswahili ni ngumu bwana.
Inafaa mtueleze hapo.
Kiswahili ni ngumu bwana.
Inafaa wale wa kumbukumbu la Torati.
Nini watu wanafaa tueleze ni Waluya. Waluya wanaongea na Kiswahili fluent.
By the msambaratiko wa maneno.
Hey, ya. Kuna time yenye nishaidate Mluya fulani. Bwana, mimi nidhani nimepata mkosti bwana. Hey, ile tu Kiswahili ilikuwa inatandikwa pale kwa nini? Naambiwa tu nikuletee sharubati.
Ulikuwa tunamwambia tu pause.
Unajua na maintain tu hiyo hiyo, leta hiyo hiyo.
Hiyo ndio jina ngumu, yani hiyo jina hujaisikia. Nataka hiyo hiyo.
Inakaa ya maana sana.
Inakaa maana sana. Unaleta unapata ni juice.
Ni ile mtu akikwambia word anakuambia pause. Kamusi. Sharubati, sharubati, sharubati.
Sharubati ama wataka pipi. Bwana, acha naweza kufundisha Kiswahili sasa tunaweza fungua nini?
Pipi, pipi ndio gani sasa?
Pipi ndio switi bwana. Wewe ni wa wapi?
Suti.
Switi.
Ah,
Sweet, yani the peremende.
sasa
Wewe umezoea peremende.
na saa hii ni lollipop ni? Switi, umesema pipi la firimbi.
Ah, hiyo ni switi ya kamti.
Eh? Eh.
Hiyo inaitwanga hivyo. Usisearch sana.
Ah, switi la plastiki.
Hiyo ni kamuti.
Ah, si kamote.
Si kamote.
Kamote pia ni ingine.
Kuna jamaa alikuwa anasema ati unaona Wakamba, unaweza dhani Mkamba ni mrembo, kumbe si urembo, ni kamote.
Yeah. Akaenda spell.
Talking about warembo, there's a clip niliona ya Crazy Kennar na ilireceiviwa na a lot of backlash. Na Crazy, I think what Crazy Kennar was trying to do, alikuwa anatry kuonyesha watu how dating in Nairobi inakuanga.
Alikuwa anahimiza jamii.
Unajaribu kuprotect demu wako, lakini boda boda guy anavuka tu na yeye, kila mtu anavuka na yeye. So by the time unapata umepewa your chance, umeengage demu, umepewa your chance, unadhaningi demu anajikeep. When you enter to the promised land,
Unapata Man Cave Records.
hata wewe mwenyewe unapotea.
Sikiza, unapata Man Cave Records. Sasa hiyo by the way watu walijam, especially madem.
Mademu walijam juu.
Paka unajua ilibidi alidelete hiyo nini kutoka ni yake.
Walidelete like kwa all the platforms, from Twitter, kiteremka IG mpaka YouTube. Kwa KOT ali nini? Alifanya fanya mambo pale Twitter, pale X, Kennar.
Nani? Kennar.
Watu wameongea sana.
Hakukena.
Aha, ako Kennar. Ako Kennar. But unajua sometimes ina happening hivyo. I don't know why this gender inakuanga very bitter, especially kwa hujatajwa.
But sasa issue ni hata kuna mtu alikuwa anauliza, ushaona hizi manini hizi wakitofanya hizi TikTok videos wakifanya, wanafanyanga wakisema how one day they met mwanaume ana inches. So wewe is comfortable you body shaming other people, men, na body shame men, but sasa ikifika kwenu
Men, si other, sema vizuri, shaming men, yes. Hata si body hiyo si body shaming, ni reality.
Ye kwa nini sasa kuna hiyo argument. So wewe uko free kutusi wanaume, nasema ati oh, wanaume hawana, kuna mwenye mfupi, ukiangalia mtu mfupi ako nayo, mtu mrefu hana, mtu mnono hana, una understand?
Wanaitanga inches.
Inches. But sasa ikifika mahali saa ni nyinyi mnakuwa described.
But I think tu ni kuna nini mob inakuanga wase hukuwa hypocritical, especially in the entertainment industry. That's why today they'll celebrate you, they'll be there with you, but the moment like they want you to fall, they look for something small like the skit. Unaona?
And is that enough to cancel him?
Yeah. Buda Kenya.
But sasa should that canceling come from nini? From wanaume?
Men wajam cancel. And one thing you should know.
And then issue hapa, kiza, unajua kuna tofauti ya niki make skit na nikiongea. Unajua kuongea comedy ama nikisema comedy ama something inaweza kaa ina attack. Basi ukiangalia skit, si ati mwenye kuna ni demo aliact.
Haja explain anything.
Sikiza, si ati dem, si ati mwanaume aliact in nini, aliact kama dem. Kuna dem aliact hiyo part.
Alafu tena usisahau, hakutaja any, watu ni kujishuku man.
Hakusema Wairimu wewe kwa hivi.
Hakusema ni wapi alikuwa. Alikuwa tu deep in the caves. Unaona? Hakutaja hapa ni wapi.
Kusema echoes of caves.
Echoes of caves. Hakusema. But I think wale wasenye alikuwa na shikanari hivyo ni wale wasenye wako hivyo.
Yeah.
Unaona kama kitu, unajua kitu haiwezi kuhurt kama uko hivyo. Maybe umefika to a point, maybe umejiweka to that level. Na walikuwa nasema the respect of a man depends on how big he is blessed somewhere there.
Huge.
When Mr.
Dickson Munene ama Abdul is big enough.
Nasemanga kama ukiuliza ule beshte yetu anaitwa Aleki, sema inches, sema inches.
It just, yeah. And the disrespect of a woman, of her body, comes in when down there is bigger than expected. Not just to that man, but to that woman.
Kwake
As a man hata kujudge, wewe utakuwa unajijudge.
mwenyewe.
Yeah. So si ati woman hata kuja, "Hey, mazee jo niliingia, hey," itakuwa like, hey. Ushaona mtu ameenda ameingia, mtu labda alikuwa anapiga mjenga, ameenda amepiga raundi yake moja safi. Hata hajamaliza dakika 2. Juu this is what happens in Kenya. In Kenya, men wanafanyanga sex for one hour. One whole hour, wana have sex one hour.
Trying to prove a point.
Ah, si trying to prove a point. 59 minutes ni za kuomba. One minute ndio ya kupewa.
Ah, oh.
Sasa ingine hii one hour,
Nika ile kukula kwa jamaa fulani ile yenye umetumia 2 hours kupika, alafu hata unakula ina 30 seconds, 30 seconds uko tu.
dakika tu 5. Ah, I'm done. Now that is what like sometimes happens. Unaona? So unapata unang'ang'ana na nini mingi, at the end of the day unapata huyu msee alikuwa anakudeny hii kitu. Unaona, especially wale demu unapata saa zingine huko kuwekea ile wanakukazia ile nini, ile wanakaza kamba. "Oh mazee, oh, my 30 day rule, oh my 90 day rules."
Excuse.
Kumbe si 90 day rules. Anataka ukuattach sana, hata ukipata ni you maintain juu hakuna ushakuwa attached.
But wasa demukawe inafaa nini akuwe listed as among of physical features in Kenya. So tukitoka kwa hiyo nini, kuna history ya Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a unajua alikuwa kwa tour US, sijui kama asharudi. Na kuna clip yake imekuwa ikigo round akiongea pure English mbaya sana pale.
Class 8. Sasa nilisikia juzi akikashifiwa kidogo, alikuwa anaongea historia ya Samia Suluhu, alikuwa amejaribu kuingilia kati, anaye alichomoa vibaya sana, akiambia, "Oh, unaongea na hiyo miwani ya takataka."
Na ashapata suluhu.
Hajapata suluhu. Kenyans, unajua Kenyans huwezi joke now 'cause unajua Kenyans, and I think hii ndio pia Kenya, I think inafanya leaders wetu wanapotea kwa sababu they are always given, unapata wasana kupatia fake support. Sasa nimekwambia kama Kennar, they can stop supporting him kwa sababu leo atakusupport, in the next 2-3 minutes I wanaona like we ni trash.
Ni ile like nikaa conditional love ama conditional support. Like I support you until the day you will attack me. Ama I will feel that you are attacking my character.
My demons, yes, my demon.
Ama you are attacking me. So hapo that's where we draw the line. So ukipita hii mpaka, you are no longer funny.
Yeah, 'cause kama unaona Ng'ang'a sasa amekuwa tu saidi, watu wamekuwa tu saidi ya Ng'ang'a all the time. But now ukiangalia the kind of comments sometimes inatoka kwa watu, si zile comments poa, wasana kutroll na kuongelea nini, walikuwa wanatukana nywele yake pale, wakimwita takataka, kitanena hizo nini takataka, wengine sijui mara wamfollow account yake, mara block account, unaona like such kind of things.
But sasa kuna ile question najiuliza, like at what point should pastors put their comment on things that are trending? Do they want to appear that they are relevant ama wanataka kuwa relevant ama kitu? Because kitu kama ya Suluhu ama something, I don't think it should have concerned the pastors in any way.
Mu feel in Kenya, mu feel like sometimes pastors who are extreme, they trying just to be relevant. And I always think that the right thing kufanya, and this thing imefanya wasee wengi pia waendi church. Tukiangalia, for example, pastor akuja predict mtu fulani atakuwa president, huyo jamaa hajakuwa president, je kumekuwa na rigging.
Prophecy fail.
Yeah, so unaona wale watachukulia like it's a failed prophecy. So mimi kaa naendanga hiyo church naweza kuona hii church who is not anointed.
Naweza ni muongo.
Yeah, so I think kuna in terms of politics, pastor should not go to church, should not like maybe favor one side like the government. The church should stand neutral, whereby they can wanaweza condemn anything that ina happen bad, either both kwa opposition na kwa the main government.
Unaona? And they should never pick sides, because picking sides ilifanya, unaona, like time yenye Pastor Pius alikuwa alisimama, he was the anointed man of God. He was anywhere alikuwa anaenda alikuwa anajaza, but people never followed him for the cause that he was having. People used to follow him because of the God he was carrying.
So nikaa for example useme it's like pia ni kama setup ya shule. Kila mtu anajua role yake kwa shule. Unajua mwanafunzi anajua kazi yangu hapo kwa shule ni kusoma na kufuata rules zenye nasetiwa hapo na walimu. Haya, mwalimu kazi yake ni kufunza na ku ensure kuna order kwa shule. Haya, kuna chef, kazi yangu ni kupikia watu. Unaona? Kuna mtu afanya cleaning kama kwa hizo mashule zenye wako nao. Unapata huyo unafaa afanye hapo ni kufanya cleaning nini. So it's like one cleaner anajaribu kutoka cleaning aende afunze. Hata kama uko na experience, I'm not looking down upon cleaners. Unaweza pata mtu maybe anafanya cleaning like that, but is a professional teacher ama ako na as in is learned. But hapo kwa shule we kazi yako ni cleaning.
Cleaning. Yeah.
Huwezi toka kwa cleaning unaenda kufunza.
Uende kufundisha.
You understand?
Yeah.
Haya, mwalimu pia as much as unahurumia nini cleaner ama unataka kusupport cleaner, it will be against your nini inaitwa job description kutoka kwa ualimu uende ujaribu ama uende kuanza kuorder cleaner. Unaona, it makes sense. So ni kama mimi nikiwa influencer, mimi ni celebrity, nimegain hao followers wangu kwa sababu I'm doing particular thing. You understand? They are not following me because I'm a politician. So the day I'll try up kunini, nitaanza kunini ku speak politics na a greater percentage of people wananiona ni kana support watu hawa wenyewe hawajapendi, ita nini itakuwa bado ni and then itakuwa ni kama ukijaribu kukuwa celeb, kukuwa politician, you love to create that audience from scratch.
Hawapendi.
Usiassume audience umetengeneza kwa Facebook kama umetengeneza kwa social media ama followers uko nao wenye wana consume muziki yako ama word yako ama church yako ama ministry yako, they are wata support the other thing that you are doing.
Unajua one thing don't for understand, the first campaigners were watu that are like in the church, the pastors. Kwa sababu me in my church I am maybe like niko na watu, so watu, so I can maybe influence their mind based on how they believe in me. I'm a prophet and they know. So if I tell them this is the leader that God has chosen, si mtampigia kura. So the right thing tu kufanya na kuanga ni stay neutral, so at least church ipate the ground it used to have before, kwa sababu tumekuwa na pastors wale wana receive envelopes, wanaenda pale kuomba State House like karibu every day, but nothing happens. Instead of roho ya Farao kukuwa soft, roho ya Farao inaendelea kuwa ngumu.
Kuna mtu alikuwa na joke anasema that Ruto alikuwa anasema alitoa bar, ile bar alipata State House, alitoa hizo bar na hizo mapombe zilikuwa huko na hizo manini za kupati alizitoa. But mtu alikuwa anauliza like why are people complaining so much kwa nini kwa hii leadership ya mtu alienda akatoa bar kwa church, kwa State House, akisema that ule mwenye alikuwa mlevi.
Kwa Mungu. Kwa status.
Mbona watu wana complain sana kwa serikali ya mtu anajifanya saint kushinda kwa time ya ule mwenye time ya mlevi?
Unajua Don, reality hapa inakuanga kwa hata kulikuwa na king fulani, I think in the Bible, I think in the book of maybe Second King something. Huyu king alikuwa anapenda kusikia venye watu wanamwambia vitu poa, si vitu yenye God anataka.
Praises.
So it's the same thing that we have with our pastors when they're talking to the leaders. They talk what they want, what the king wants to hear.
Nataka kuwabamba.
Na amekuwa compromised in that. Ebu, umesema nashinda election tena? Hapana, unajua toa jamaa hapo. But now when you tell them that you are going to win, now we ni best yangu 2 million, 2 million kwa bahasha.
Wewe sasa ndio.
Now they compromise. Don't tell me where in the Bible a king Called a prophet? Hakuna. The prophet was the one calling the king.
Alikuwa na
Kuja, kuja, nataka ukuje tutoe sacrifice. Si king anakuita tuende tutoe sacrifice. And what is happening in Kenya, the prophets are being summoned by the kings. How? King anaomba, anaitishaje maombi? Me as a prophet, kama kuna maombi inahitajika as a prophet, God will show me. We need to pray for Kenya, we need to pray for our leaders maybe.
Na sasa kwa hii generation tuko, so ushaisikia hawa kuna professor anakujanga anasema like, "Ruto should look for me. I have a word for him." At this moment ukisema kitu kaa hiyo, how will the audience receive that?
Unaona, on issue si audience, there's this thing that you need to understand.
Unaona? Yeah.
If you are truly man of God, and you follow God and you obey God, one, God ata communicate. Unaona? Number two, we mwenyewe unaweza jinyenyekea ama unaweza jidedicate uende at that particular place. Why? Because you don't know if it's the message from God. Unaona? Because if you are listening from God, you always know the warnings when you're going. Unaona hata David mwenye alienda alifanya kitu mbaya, alitumwa message immediately. Hakuongojea sijui ati, oh, take a week. Aliambiwa, kuna msee fulani amefanya fulani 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 fulani, na ikakama akapata nini yake, akapata venye kulienda na akaona yenyewe kweli kitu ni heavy na akarepent.
Okay. Sasa tukitoka kwa hii story, I think tukimalizia, kuna hii story ya Joho. Tupata tu nini tu ongelee tu about it, but not in a political way. Ni just in hii story alikuwa anasema alikuwa kuna time ameenda kwa Ruto, kama amevaa tu kofia venye tumevaa hivi. Akasema kwa kufika hapo akamwambia President gota.
Rezo.
Akienda kugota hivi, mtu huko kando akamwambia, "Wewe, you are addressing the head of state and you are a cabinet secretary. Stop wearing a cape.
Okay.
You are a CS." So hapo nilikuja nikajiuliza hii story ya kofia, hii story ya kunini kofia ilianzanga wapi, na is it really necessary for someone kutoa kofia ndio ionyeshe na kuheshimu? Because I think kuna other ways ya kuonyesha unaheshimu mtu. Naweza kutolea kofia, but I don't necessarily respect you. Kuna time pia niliendanga church fulani, but still Catholic.
With the
Basa
Umekuwa na experience.
nilikuwa nimeenda event. Sasa unajua sikuwa nimenini nywele, nikajiambia, "Ah, mimi ni mrazi and then mimi ni mtu wa kamera, so
Umeingia na matuta kwa nyumba ya Bwana.
there's no big deal, wacha nifunike tu vitu zangu niende." So nimefika hapo, nianza ku direct watu how to do things. Tulikuwa nafanya live stream. And then hapo nikaona tu mama ananikujia kama humble sana, niambia, "Dakika moja, naweza kuona nje?" Mimi pia nimehumble tu.
Unyenyekea, lazima unyenyekee.
Akaniambia, "Kofia si unaweza itoa?" Nikamwambia, "Eh, mi nywele yangu ni mbaya, sijachana, sidhani kama inawezekana." Akaniambia, "Hapana, kani kichana tuko nayo." Na alitoa kichana, aka nini kichana, akatafuta kichana, akatumana, "Hey, enda ulete kichana." Nikaletewa. Akaniambia, "Wewe enda utengeneza nywele." Nikaingia kwa nini, niliingiza tu kichana hivi, kashikia venye ilikuwa nini, unajua nywele venye mshikana, kajiambia, "Hey, why am I persecuting myself being in this place?"
Ulikuwa na matuta.
Nikarudisha tu kofia yangu, nikajiambia, "Hapana, wacha ni avoid kuingia church." Sasa hii sasa najiuliza like hii mambo ya watu kutolewa kofia, tumeona mtu kaa Elon Musk na Trump. Kama jana by the time tuna record podcast, jana walimeet kufanya ile final press briefing before Elon Musk sasa atoke kwa gava, juu alikuwa ameannounce anataka kutoka juu sijui Trump alimjamisha.
Aingie.
Na kwa hiyo feelings jamaa alikuwa tu, "Ah, wewe pia kwenda huko."
Ako na feelings. It's getting emotional.
Unasema hata rais hata utatoka kwa hiyo kiti in 4 years kwenda huko.
Na ubaki maskini. So kwa hiyo press briefing, Trump alikuwa tuna kofia yake pale. Na wewe jamani, na Trump is one of the powerful, not one, the most powerful president right now in the world. Na mtu kama nani alikuwa pale na kofia. Na ukiangalia Kenya, ukitokea tu mahali na kofia ni dhambi, ni kama sasa ni kaa saa wewe inafaa unyongwe ama something.
Unajua kofia was not like ours. Unapata kofia mostly mingi zilikuwa za leaders. That's why kulikuwa na zile crowns fulani, kulikuwa na kofia fulani za wanyama, and most of them they were worn maybe on specific maybe occasions. Hivyo ndio sasa kofia zilianza kuingia like back in the days. So wewe mwenye like if you are addressing maybe a leader ama a bigger person, you need to take off your cap because you are not to that level ama you are not up to that rank. So inafaa uichukue unyenyekee.
But sasa nikuulize, hiyo kofia kwako saizi ni crown?
Asi mimi crown. Ule mtu mwenye inalingana na address. Wewe ukiongelesha budako, conscience tu yako utapiga tu kofia hivyo tu. Usiseme kaa wewe, sema tu conscience yako itakuambia utoe ama uta maintain.
Basi conscience na Jamaica.
Conscience ndio ya Jamaica, si conscious.
So tunasema yes, unasema itafanya itaonekana ni kama mko the same level, but kofia doesn't necessarily mean that haimaanishi authority.
Bwana, unaficha njaga kwa kichwa.
Kunini kuvaa kofia automatically haimaanishi authority. You understand? It depend which kind of kofia you're wearing.
Ndio nasema which kind of people that una address. If you are addressing your father, hata mwenyewe conscience yako itakuonyesha tu hii kitu sifai kuwa nayo.
Maybe navaa kofia iprotect akili yangu isi evaporate, nikuwe kama Oscar Sudi.
Unaona? Hiyo ni rabala. Wananga shida na hiyo. And also one thing you should also know, in Africa wisdom is measured in money. So wewe kama una pesa na umekaa mahali kwa kikao na watu, point yako wanaona inaleta confusion.
Wapiga watu kelele.
Yes, and bwana ngoja utaongea mwisho.
Nasikia gol kuku ka. Sasa wewe toa bangi hapa bana.
Na hapo ndo wisdom imeenda ikipotelea.
Kuna ile time ulikuwa nasema ati uko na do ushago. Ile guest of honor ameitwa. Hata jamaa nyambe tu
Wisdom.
sikia clapping.
Yeah.
Unaona venye saizi nani Ruto anaklapiwa na kila mtu. Juu anajua ameleta mazuri.
Hapo kuna mazuri.
Akiongea tu yeah!
But ni unajua that's ndio nakwambia, sometimes you clap for people because unaona there's something you need to get from them in return. So wakati yenye unatoa hiyo kofia, una show hiyo sign ya kusurrender to hiyo authority, huyu mtu anapata chance ya kukurelease your wisdom na blessing.
But it's possible, skiza, it's possible still inaweza toa kofia na bado I don't honor you in any way.
But remember, that is not how the African heritage was ama African culture. Now we are dealing with the culture because the person that you are addressing and a reason as an Pan-Africanist. Naelewa? Anajua hii kitu kwetu traditionally, hii kitu ufai kukuwa na hii kitu ukiongelesha mtu mbigi. Nafaa ukiongelesha, nikitaka kuongelesha mtu kubwa na weka kofia yangu chini, ama unaichukua unaekelea hapo.
Mtu kubwa. Ama upata kusema mtukufu.
So mtu mkubwa. So unachukua kofia yako unajiwekea hapo kwa kifua, ama unaweka mahali unaweka, unasikiza kenye unaambiwa, ukitoka unavali, unashow huyo mtu nimesurrender kwako. Your obedience unamshow by kumpatia attention na kumpatia huyo masikio. But ile kumuonyesha una obey the rank ama una obey the leadership. Unajua now we are talking about the leadership, ni hiyo kutoa hiyo kofia.
Kuna hii sasa story ingine pia. Kuna hii tabia maybe imeletwa kwa sababu ya how things are in the current society. Unapata, unajua kitambo ndio kuwa na cheo ushago ama not kwa village, in different villages, let's say kwa Kikuyu, Wameru na vitu kaa hizo, ndio kuwa na cheo. Qualification ya kwanza I think yenye ilikuwa lazima ukuwe mzee.
You understand? But right now things zimeturn such a way that how wazee in some way they don't have say. They don't have say as per nini kushinda political nini leaders.
Kwa sababu ya
Ngoja, nataka kuleta hii aspect such that unapata maybe sasa hizi wenye maGen Z wamechanuka na nini, kunakuwa na watu kama Babu Owino who are young na wamealikwa place kama nini, maybe hizo places kama Kisumu kwenda ku address people, na unapata hapo watapata na wazee. So unapata hii aspect ya mzee amezeeka, atatokea kijana amwambie, "Eh, kijana yangu," juu sasa anaona huyu leader ni kijana but ni leader because ni mbunge, ako na say over him. Mwambie, "Kijana yangu, chukua kiti ukae." So tradition, as we finish, traditionally ama saizi in the society, is that honor ama ni disrespect ama nini?
Like mzee kukuambia ukae.
Anakuamkia kwa kiti juu anaona hauna place ya kukaa, anakuamkia, anakuambia kaa hapa juu uende uko na do. So he'll rather akae chini ama amke wewe ukae.
Hiyo ni honor. Hiyo ni honor. Huyu ni mgeni.
Not mgeni, I'm just saying like how is this, how it's supposed to be.
Si ni leader? Si hii wakati yenye unakuja, alafu unajua vitu zingine nilikwambia ni conscience yako zinakwambia hii kiti hata huyu mzee hafai kukaa chini. Wakati yenye umeingia kwa gari unapata mzee amesimama na wewe umekaa. Si unajiambianga tu acha huyu mzee akae, ama upate ama
Ah, mi kwa gari ni tofauti. Kwa gari ni fare yangu nimespend. Nimebishana konda nipatie nini so moja.
umenegotiate.
Eh, nimenegotiate konda ameniambia hapana.
But acha nikuulize, mbona uone mama ako na ball umtoke kwa kiti akae, wewe usimame?
Unajua is either nikurushe nje ama nini. Na ball ni ya nani?
Eh?
Ball ni ya nani?
Balls na yenyewe.
Eh, na sini yao huko. Hiyo ni shughuli yao wawili. Una understand?
So in short, we kwa gari huwezi simama ukiona mtu ako in need. So let's say mtu amekuja amevunjika mguu, alipanda hiyo gari bila yeye kujua, imejaa na amefika amesimama, huwezi mpatie nafasi?
Kiza kuna simame naona mguu.
Si mguu moja iko sawa, ameshikilia ile kiti.
I'm just saying, skiza, ina depend na situation. Kuna saa zingine kuna rush hour.
Yeah.
Let's say for example kuna time unaweza enda mahali utoke late. Hiyo time watu wanabishana kwa gari. Hapo inaeleweka, you understand?
Nao sasa.
But kuna hii tu normal, ni mchana tu. Mi niko na haraka ya kwenda mahali. Nimekaa. Wewe umeona gari imejaa, but unaambia konda itasimama. So, unasikia kitu amesema? Itasimama.
Ah, wewe si unaacha tu asimame. Sasa
Si mimi nimesema nitasimama nikiingia kwa gari. Mi nimekaa nimejiambia niko tupa naangalia kina Babu Owino anasema nini kwa nini yangu niko. Ha? Nangoja kulipa hiyo 150 fare yenye nimebishana na konda nilipe. Alafu ushaambia konda utasimama ukiingia ndani.
Ah, si wewe unaacha tu anasimama juu hata Ruto alisimama akapewa kiti.
Manzi.
Yeah.
Eh. Yeah, nini ngoja mtu atashuka next kwa stage amwachie kiti. Sasa nasema hii situation ya kwenda kwa village na leaders na elders kuachia youngings nini kiti. Yeah, according to me.
Ina show the sign of humility. Unajua sometimes the elder people, they behave different from maybe how you expect them to behave because they are trying to teach you something. Unajua mzee wako anaweza pata tu unakumbuka venye ulikuwa unauliza madhe, hii maji ni mwage wapi? Anakwambia mwaga hapa kwa kichwa yangu.
Mi kwanza alikuwa ananiambianga, hakuwa anaongea na mimi ni nani? Sikia.
Yeah.
Unafanya nini?
Na unaona like anataka kuambia tumia akili pia sometimes.
Eh.
So mse ni humility inafanya naweza kuachia hiyo kiti, na wewe nayo tumia wisdom yako kureturn back, mwambie, "Hey, hey, we kaa tu chini."
Eh. Ukatae.
Unaona? Juu unajua wisdom is not measured in age. Ni kitu ya kwanza unafaa ujue. Nowadays you find no, si newtons.
It's measured in newtons. Iko na weight.
Unaweza pata bwana unarudisha shule. Unapata kuna nini, kuna mtu mdogo mwenye maybe ako grade 2, grade 3, but ako wiser compared to an elder person mwenye ako 90 years old.
Eh.
So age si anything, but just show respect to older people because they carry a blessing. They might not have wisdom, but they carry a blessing, because when they speak recklessly, your life Inaisha hivyo.
Nasambaratika.
Yeah, that's what nilikuwa nakwambia, that's what tukianza nilikwambia culture, you can ignore the culture, but the culture will just catch up with you.
But is it wanasemanga even stupid people grow old. Stupid old man anaweza kuachilia nini laana.
Lana.
Yeah.
Stupid, unajua mimi hata sionangi wazee stupid, wanafikanga tu mahali wanadedi. Hadi ushaonanga nini? Ushaona wazee wako na tattoo ni wangapi? Hebu nihesabie. Wengi wanakufanga before.
Lakini sa tattoo inakuanga special. Dhadhu. Hawana meno. Kuna time, kuna saa zingine pia ina depend na interest. Unajua, for example, kuna mzee anaweza amkia mtoto mdogo kwa kiti. Expectation yake ikue like once nimekupatia kiti, after hii maybe ni ka meeting ina happen, after hii meeting itakupita kando niambie, so niachie chwani nifike hapa nichangamshe akili.
Nichape.
Unaona? Kuna time hata mimi kuna time nilikuwa ushago, kuna time recent nimeenda ushago. Kuna tu mzee fulani hapo. Kaniambia, "Kijana yangu," kwa Kijaka tu of course. "Kijana yangu, si nikutoka kwa kiti." Nilikuwa nimefika hapo, nilikuwa mambo na mazishi. So kuna wenye watu wamekaa wakijaribu kuponda venye mazishi itakuwa na nini na nini. Mimi nimefika hapo, shajaasha nimekaa kwa kiti. Mjamaa anakuanga known kuendesha nini?
What really?
Othiwi. Othiwi ni mkokoteni. Ni mkokoteni. Unajua wajake hii ya kusukuma mbele. Nikamwambia no, no. Niko sawa. Acha nikae hapo chini. Ati, "Ah, iko hivi." Aya, kukaa nikamwambia we kaa, you be comfortable, acha nikae hapa chini. Few minutes later, uko na mbao hapo, ni fika hapo nishike ka glass.
Glass anachomeka.
Nikajiambia kumbe we intention yako ilikuwa unitongoze nikupatie mamilioni.
Yes, ndio.
So kuna hii interest na nini. So
Hiyo ni wisdom. Hiyo ni wisdom.
I think pia as a person, even as a people in leadership, kuna tu laana zingine zinakaa mingi hivi.
Yeah.
Unapata mtu akupatia na intention poa, ama mtu anataka kula, unajua kuna ile chuki, anataka kuharibu maisha ya huyu jamaa, acha nimwachie kiti sambaratike hivi. You understand?
Yeah.
Yeah, so I think we can call it
You can call it a rap, but sio Moi.
an episode. Sema a rap.
Na sio Moi.
Na si ya Khaligraph.
Na sio Khaligraph, na sio muziki.
Unajua nani amerap nywele yake imeisha.
Oh.
Sema akili ni nywele sasa yani.
Lakini ni nywele hana kitu.
Sasa mistari itatokea wapi?
Kuna ndevu.
Khaligraph ako na ndevu.
Kuna mali, unajua nywele inamea mahali pengi bwana. Kuna si lazima uone mahali pengine pamemea.
Unajua saa hizo, saa akiwaza about life.
Okay, sasa hii unaweza
Akiwaza vile Octopizzo anampatia depression.
unashika tu hapo.
Then oh.
Huwezi kosa option. Options are always there.
Ama nini, ama ashike wigi ya bibi.
Ukishika bibi nayo bibi.
So unajua ameshika kwa mkono.
Oh.
Ako tu za hivi.
Lakini hapa inakuwa mzuri. At least wisdom. Unapata ka wisdom.
Nasema wigi ya bibi si wisdom.
Si wisdom.
Hiyo si akili.
Unajua hii, unajua unasikia ngapi unasikia? Sijalipa rent. Ukishika hii side unapata idea. Nafaa ni wanyonge.
Unashika wigi ya bibi hivi. Kuna stress ya. Ile song nimetoa imepata 2 views.
Itakupatia fake idea. Fake idea gives you fake idea.
Yeah, so see in the next episode of course kutakuwa na Irene Miscaptions. Na uko sure huwa Miscaptions?
Tupatane. Wewe anakuanga mpoa kwa caption. Yeah, by then before tukiwind up naweza ambia subscribe to our YouTube channel, that is Lightcast TV Kenya, Lightcast TV Entertainment. Subscribe pale kwa DJ wetu wa Power, DJ Martinic 254.
Yeah, kwa magospel kalikali hapo.
Kabisa hapo mamix hatari hatari, ukitaka Swahili gospel, ukitaka urban gospel unazipata pale. Subscribe pia pale kwa Just One Time International. Follow us on Facebook pale Lightcast TV Kenya, Lightcast TV Entertainment. And then you can also follow us pale on Instagram, Lightcast TV Kenya. Follow us on TikTok, Lightcast TV Kenya, for more of entertainment that is on news, music, musical entertainment, and more infotainment. So what do we say? Let's meet again next time with Irene Miscaption. Yeah.
Yeah.